Habari, naitwa Shena, ni dating assistance na pia ni life coach wa Official Dating Assistance. Kama wewe ni mgeni, basi usisite kusubscribe kwa kubonyeza kengele iliyoko upande wako wa kulia kwenye YouTube channel yetu, na pia tuweze kuendelea na live yetu hii na video yetu hii. Leo nipo na mgeni wangu ambaye yeye ni mkongwe sana kwenye masuala haya ya media na pia ni mtu ambaye ni popular na ameoa mtu kutoka nje ya Tanzania ambaye ni mzungu, na mtu huyu watu wengi wana hamu ya kupata historia yake kidogo kuhusiana na masuala ya kimahusiano, na hivyo amenipatia wakati wa kuweza kuongea naye na aweze kutusimulia yanayoendelea baina ya yeye na mke wake na mahusiano haya ya interracial, ambapo tutaweza kujifunza vitu vingi kupitia yeye. Amekuwa yupo mtandaoni akitufundisha mambo mengi kuhusiana na masuala ya maisha, masuala ya mtandao, masuala ya kuishi ughaibuni na masuala mengi na mengi mengi sana. Lakini leo hii yuko na Official Dating Assistance kutupa historia kidogo ya mahusiano yake mpaka hapo alipofika. Na si mwingine bali ni EBM, EBM Scholars. Ni watu wengi mnamfahamu sana na nina imani mna hamu ya kujua historia yake yeye pamoja na mke wake wa kizungu pamoja na watoto wao hawa ambao wamechanganya. Kwa karibu sana EBM.
Asante sana, asante sana. Mambo vipi?
Na poa kabisa, nashukuru sana kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kufanya interview na wewe. Asante sana.
Nimezoea mimi kuwa ndo na interview sana watu.
Ehe, lakini leo ni zamu yako, tunakuinterview tena, tunakuinterview kwenye masuala ya kimahusiano.
Ndio hapo Malove.
Ehe. Asante sana EBM.
Ya, karibu.
Asante sana. Watu wote tunajua kabisa kwamba wewe umekuwa ni ukiishi Marekani, sawa, nyumbani pia ni Tanzania, lakini makazi makuu ni Marekani. Na tunafahamu ya kwamba wifi yetu yeye ni raia wa Marekani na ni ngozi nyeupe, tunawaita wazungu. Sio vibaya kuwaita wazungu na imani. Sasa watu wengi tumekuwa tukijiuliza swali kwamba EBM ilikuwa ni ndoto yake kuoa mzungu au ilitokea tu zali la mentali?
Zale mentali hilo.
Kwa hiyo tunatamani kusikia kutoka kwako. Je, ilikuwa ni ndoto yako kuoa raia wa kigeni?
Yeah. Hilo ni swali zuri sana la kuanza nalo kwamba je, ilikuwa ni ndoto yangu mimi kuoa kabila la kizungu, kama tukiita kama ni kabila au watu wenye ngozi tofauti na sisi. Kwanza kabla sijazungumza kama ilikuwa ni ndoto yangu sio ndoto yangu, nataka niweke disclaimer moja. Mtu yoyote yule pale, kama unapenda kitu fulani, hicho ndio unachokipenda. Usifanye maamuzi kwa sababu community inakuexpect wewe kufanya maamuzi fulani, as long as unachokifanya ni kitu ambacho ni legal, ni kitu ambacho ni sahihi. Namaanisha hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine ni Muislamu, swala tano, kamwe hatoa mwanamke ambaye havai hijabu.
Yes.
Hiyo ni maamuzi yake, ni preference yake na kila kitu.
Exactly.
We respect that. Kuna mtu mwingine ni swala na nini, mtu wa Jehovah Witness, lazima afunge na Jehovah Witness, ni sawa. Kuna mtu mwingine sema mimi ni Mkatoliki, lazima afunge na Mkatoliki. Kuna mtu mwingine anasema mimi niko kufunga na ndoa na mtu wa dhehebu lingine.
Exactly.
Kuna mwingine anasema kwamba lazima awe mlokole mwenzangu.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba bwana lazima awe kabila langu, usioe Waha, wabishi waliotoka toka mbishi, usioe sijui Mnyakyusa, kabila fulani wale ni wezi, kabila fulani wale ni waongo, kabila fulani.
Sadakta.
Tuna so much things kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa kuna mtu mwingine anavyokuwa anakuwa amesha create ideal husband, ideal wife, awe kabila gani, awe ni mtu wa rangi gani. Kuna mtu mwingine lazima niwe kama kuna tu kama tunaona kwamba lazima hakuna rangi fulani, mtu anasema ndio niwe rangi ya mtume, ndio kuna wengine anasema lazima rangi ya mtume, siwezi kuwa mwingine anasema lazima black beauty, mwingine ni hizo. Ni preference, sio ubaguzi, ni preference.
Exactly. Yeah.
Kwa sio kosa. Tuanze kwanza pale.
Asante sana. Ha?
Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kwamba ilikuwa ni lazima nifunge ndoa na raia wa kizungu.
Penda yani. Okay.
Kwa haikukurupuka kwamba tu kwa sababu kuja Marekani basi okay mzungu pale kafunga naye ndoa. No. Nikiwa darasa la 4 na darasa la 5 ndipo nilifanya maamuzi kwamba sintaishi Afrika, nitaishi ughaibuni na hasa Marekani, na nitaoa mtu mzawa wa pale wa ngozi hiyo nyingineyo.
Wow.
It's my preference. Kwa obviously miongoni mwa sababu kuna dokta tulimuona alikuwa ameoa mtu taifa lingine nini, kwa tuka inspired miaka 93 94. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi hicho nakuwa kuna mtu wa mzungu, taoa mzungu, taoa mzungu, it was that part ile pale. Lakini navyozidi kwenda kuwa ilivyozidi kuwa inavyozidi kuwa kubwa kipindi kwa hujui kama ukifunga ndoa na mzungu una kitu cha green card wala nini. Kwa hiyo vitu vimekuja ni baadaye, lakini kwamba deep down ni kwamba hiyo ndio kwa ni maamuzi yangu mimi, napenda kufunga ndoa na mtu wa namna gani, na ile pale ili affect my lifestyle kwamba ilikuwa lazima mimi binafsi nilikuwa nataka nifunge ndoa na mzungu ninayekutana naye uzunguni, ninayekutana nchini kwao. Sikutaka mzungu ambaye amekuja kusoma UD ndio anitoe Afrika anilete huku. Sikutaka ile pale.
Okay.
Nilisema nitakuja kwa njia ya kiakademiki, nikifika kwa tukiachana hakuna hard feeling kwamba amenitoa Sitimbi, hujanitoa Sitimbi mimi. Umenikuta San Diego, umenikuta Los Angeles, umenikuta wapi? Kwa tukiachana hamna kuumia bwana, umenitoa mimi Kigoma huko. Ah ah, hujanitoa Kigoma, umenitoa, tumekutana mimi Marekani. Kwa mfano mke wangu nimekutana naye Marekani. Kwa hiyo tukiachana bwana hawezi kulaumu kwamba alilipa nauli ya kuleta kunilipia visa. Nilikuja mwenyewe kwa brain yangu. Kwa hiyo that's a little bit kwamba ilikuwa ndoto yangu mimi kweli kufunga na huyu mtu katika mazingira hayo hapo, na ile inasema kwamba ile affect kwamba wakati nasoma ku avoid.
Mm. Mhm.
Ungesema ah, bado Mwezege, no sio Mwezege, ni kwamba tulikuwa tuna avoid kwa sababu sio kasema bwana mimi na mimba yako, sikutaka kesi ya mtu yote ile pale. Mimi namaliza chuo na kuja Marekani na begi langu, sina responsibility yote ile pale zaidi ya nini? Mimi na kichwa changu. Sikuacha responsibility yote Afrika wakati nakuja Marekani.
Okay. Nimependa hilo jibu. Asante sana. Sasa maanake umesema kwamba hichi kitu kilikuwa ni ndoto yako. Sawa, wewe ulifika Marekani kwa lengo la kusoma na ndio kitu kilichokuwa kimekupeleka pale. Kwa hivyo, je, kuna harakati zozote ambazo ulifanya kuhakikisha kwamba unatimiza hii ndoto yako nyingine ya kimahusiano ya kuhakikisha kwamba unampata huyu mzungu? Kwa sababu ni hapo hapo ni kwamba kwa Marekani ni nchi mojawapo ambayo kwenye haya masuala ya ubaguzi yako juu zaidi kutokana na media tunavyoona, tunavyosikia, kutokana na media tunavyoona na tunavyosikia.
Sio kweli.
Sasa je, kulikuwa kuna harakati zozote ambazo wewe ulizifanya kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako?
Yeah. Ni kwamba kuna vitu kadhaa nita mention kidogo kuhusu ubaguzi baada ya kujibu swali la msingi ambalo ni kwamba je, nitumie harakati gani?
Mhm.
Sasa unapokuja katika hizi nchi lazima uje na malengo.
Ndio. Mhm. Okay.
Kosa kubwa la immigrant wengi, ana fight kuja ughaibuni, lakini akishafika pale hana kitu kingine anachokifuata, yaani kwamba hajui what next. Dream ilikuwa ni kubwa sana, nataka nifike Marekani, nifike Uingereza, nifike Canada, nifike wapi. So what, umefika pale.
Mhm.
Na ndio maana kwamba inabidi upange malengo. Nafika kule, je, kama kuoa na oa nani? Maana ina determine dating life yako. Kama aina gani ya kazi nitafuta, ina determine watu marafiki gani unaona katika profession. Kama kwenda shule, sio na kurupuka tu leo umefika tu hapa. Yaani kwamba sio ni masuala ya dating. Profession gani unataka kufanya? Inabidi vitu uviprogram. Usain Bolt wakati anafanya mazoezi, yule mkimbiaji mkubwa duniani, anapokuwa anakimbia mazoezini, ana practice, mwisho akishashinda, akimaliza mbio, anapofanya vile sijui hivi, sijui anafanya madude gani vile, sio kwamba anabahatisha, ni kwamba amesha practice kwenye mazoezi, anafanya vile. Cristiano Ronaldo anapofunga goli anasema si, anaruka vile juu, anafanya mazoezini zile anavyo jump vile. Una create your own ile visual mental picture yako unakuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo usije kwamba bwana nimefika pale then what? Yes, mimi nilikuja kwa njia ya kiacademic, lakini deep down academic ni pathway ya kuja kutimiza ndoto yangu kuishi permanent maisha yangu ya Marekani. Kwa mimi lengo kubwa ilikuwa kuja kusoma. Yes, nilikuwa najua njia nitakayotumia kuja Marekani ni elimu, au kwenda Ulaya.
Mhm.
Kama nikisema niende Ulaya ilikuwa ni elimu. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kama nimetumwa na kijiji ili nipate GPA nzuri, nipate full scholarship, kwa sababu nilijua uwezo wa kusoma ninao.
Mhm.
Sasa kwa njia ya kusoma ilikuwa ni ya kuleta Marekani, lakini goal yangu ilikuwa ni kubaki hapa. Kwa hiyo mimi wakati nakuja, nilikuja kwenye program ya muda wa mwaka mmoja, miezi 10 to be exactly.
Mhm. Okay.
Lakini sasa what is the next plan? Kwa kabla sija hapa nikajua pia no matter what, lazima niongeze muda wa kubaki hapa kwa kiacademic. Kwa nikifika hapa, cha kwanza lazima ni apply masters, kwa sababu nilikuja kwenye program ya kufundisha Kiswahili kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nimemaliza kufundisha Kiswahili, kwa wakati nafundisha nili apply vyuo 25. Next goal lazima nibaki hapa kiacademic.
Kwa sababu nikienda kusema, nikisema kwamba ile ndani ya miezi 10, yes, unaweza kupata mtu kafunga naye ndoa na kila kitu, lakini sometimes unaweza kupata mtu ambaye sio sahihi kwa sababu unakimbizana na muda. Kwa I had to extend my time kuweza kuapply kwa masters, unaona, alafu na social life iliendelee. Kwa yes, wakati nasoma pale nikaweza ku apply masters na nikapata masters wote kufanya, nimemaliza program ya mwaka, yani nimemaliza mwezi wa 8, mwezi wa 5 namaliza, mwezi wa 8 naenda kuanza masters nyingine. Sasa obviously katika hizi nchi za huku ili uweze kusurvive kwamba unataka kupata mtu wa hapa, goal ile pale lazima ujue online dating system ya huku. Kwa advantage nilikuwa nayo mimi tofauti na mtu ambaye yuko Afrika ni kwamba mtu aliyekuwa Afrika changamoto yake ni nini? Ni kwamba anataka kudate na mtu wa hizi nchi afu hajui utamaduni wao. Kwa inabidi umpe the basics ya utamaduni wa kule. Lakini sasa kwa upande wangu mimi tayari mimi naishi hapa. Kwa nimeondoa ile distance kwa maana ya Afrika na Marekani au Ulaya na Marekani na nini na Afrika, kuna ile pale. Kwa mimi niko hapa, napata opportunity ya kulearn culture exactly kutokea hapa. Kwa ile pale kwanza moja ikawa imenipa mimi advantage kwanza kujua ile culture na mambo mengineyo. Lakini mbili ni kwamba tofauti na Tanzania au Kenya au Uganda, kwamba unaweza kusubiria msichana kwa anaenda sokoni, sababu kila siku anaenda sokoni, unasubiria chini ya mwembe kwa anapita anaenda sokoni, unajua saa 5 lazima akanue nyama za kwenda kupika. Kwa hiyo kumsubiria pale utamtongoza, utaongea naye. Hiyo ni tofauti na maisha ya huku. Huku una mtu ananunua vyakula vya wiki 2 au wiki moja au mwezi, haendi sokoni tena. Na mtu anapotoka nyumbani anakuwa na schedule, anakuwa na dhumuni. Naenda kazini, distance ni kiasi gani? Ni dakika 20. Anawasha gari dakika 20, anaongeza dakika 5 tu. Kwa hiyo huwezi kumsimamisha, hello, si nimekupenda bado gani? Hayapo hayo mambo. Kwa in a normal way, katika mazingira ya kawaida kupata mtu kuna ugumu ile physical. Yaani kwamba kukutana na mtu, sababu mtu anakuja kazini kuja kufanya kazi. Yesu anaweza kukutana na kowe kama mkapendana na nini, lakini kuna vitu vinginevyo ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo obvious mimi from the beginning nikajua kabisa kwamba lazima nitumie online dating kwa asilimia kubwa tofauti na ile manual. Nitakuja kuzungumzia baadaye kwamba utofauti wa online dating na hii manual inakuwaje katika utamaduni wa huku. Kwa hiyo yes, kwa price scholarship ilikuwa ni goal namba 1 wakati niko hapa ili ku extend ule muda, lakini goal nyingine ilikuwa na hand in hand na dating online, ku understand ile system.
Okay.
Na nimezungumza kwamba kuna tofauti kati ya online na hii nyingineyo, kwa sababu katika system ya kawaida kwa westerners, ukienda kumfuata msichana mtabidi muwe marafiki muwe nini, inaweza kachukua miaka 2 kumwambia, hata mwaka mmoja kumwambia I love you. Huko anaweza kusema I like you. Kuna tofauti na kibongo bongo tu I love you sijui nini siku ya kwanza, kuna tofauti ile pale. Lakini mbili, hawako desperate kama mazingira kule kwamba lazima wana clock time kwamba ikifika miaka 28 lazima ufunge ndoa, lazima una mtoto, sio lazima ufanye nini, kwa sababu hawana ile clock line kama mazingira yetu ile pale. Kwa hiyo ukienda kudate na yule mtu huwezi kurupuka siku ya kwanza tu, unajua mimi nakupenda hata nifunge ndoa na wewe, wakati unajua una mpango wa kufunga naye ndoa. Wewe ufanye kitu kama watakupiga chini. Sasa kama mtu umekuja katika program ya mwaka mmoja au program ya miaka 2, you are on the timeline ya kukimbizana ule muda. Kwa ukianza ule muda kwanza, sijui udate na mtu miaka 5, miaka 7, kama miaka 9, sijui kama nani Angelina Jolie na Black nani ule Pitt whatever nani ule mume wake yule, ndio mja kufunga ndoa Brad Pitt whatever.
Brad Pitt.
Huo muda hatuna, una muda wake kila siku moja inavyoisha kwenye visa yako inabidi ulie, siku imepungua, imepungua. Kwa hiyo the online inakuja ni the best option, kwa sababu online unaweza kaandika pale I'm looking for someone for commitment, no drama, kwenda kwenye ndoa. You can write that. Na mkikutana the first date mnaweza mkajadiliana naye, mnataka watoto wangapi, what is the plan, ideal family. Lakini katika dating ya kawaida haya maswali huwezi kumuuliza mtu muda wa mwaka mmoja, unaweza kumuuliza hilo swali kwamba what is your ideal marriage, what's going on. Kwa hiyo unaona kuna hivyo vitu kwa namna ile pale. Kwa yes, nilikuja huku kwa I had to learn the system inavyokwenda ili kuweza kujua inakuwaje katika mazingira hayo hapo.
Okay. Wow, nimefurahi kwamba pia umekutana naye kwenye online dating. Maana watu wamekuwa wakiogopa online dating, wakihisi kwamba kule ni uhuni na nini na kwamba sio sehemu sahihi ya kukutana na mwenza.
Sasa
Wewe kama wewe, yes, EBM.
kukutana na mtu, ngoja niweke comment moja kwanza. Tabia ya mtu haiwi determined na location mmekutana naye wapi. Kwa sababu unasema kwamba mimi anaiogopa online date, kwa sababu online date ni ya malaya, watu wahuni, majambazi, mabegani. Sawa. Watu wangapi wamefunga ndoa kukutana kwenye Instagram? Watu wangapi wamefunga ndoa kutoka kwenye Facebook?
Yeah.
It's online.
Yeah.
Point ni kwamba unaweza kukutana na mtu kanisani, ndio kimeo mwenyewe, ndio shetani namba 1 huyo.
Yaani mpaka shetani akimcheka huyu jamaa, huyu jamaa mimi ni shetani, huyu jamaa wewe unatisha wewe. Kwa the point is not umekutana na mtu wapi.
Mm.
Point kwamba huyo mtu ana tabia gani.
Mm.
Unaweza kukutana online akawa ni kimeo, akawa ni mtu mzuri.
Okay.
Unaweza kukutana mtu online ukakutana mtu physical, lakini ndio kimeo namba moja ile hatari.
Mhm.
Yaani ile kimeo kimeo kweli.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwa haijalishi umekutana issue na kukutana naye baada ya pale huyo mtu ni nani.
Mm.
Kwa kama ni wahuni, kwa wewe unaogopa kuingia online sababu ukiingia online kwa hiyo ni muhuni. Kwa kama unaweza kuingia online na unajamii una tabia nzuri, why can't you trust other people wanaoingia online kwamba wenyewe wanaweza kuwa ni watu wazuri?
Yeah, exactly.
Yeah.
Exactly. Sasa hapo nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba wewe kama wewe EBM unaizungumziaje online dating? Na swali namba mbili ni kwamba tunatamani kujua historia kidogo ya jinsi ulivyokutana na wifi yetu, mambo yalikuwaje kuwaje? A short love story about your love story.
Okay. Sasa kwanza nianze na swala la kwanza.
Mm-hmm.
Ninazungumziaje concept zima ya online dating kwanza?
Mm. Yes.
Haijalishi tuko Afrika, hatujalishi tuko ughaibuni. Ndani ya Tanzania mle mle ndani online dating inakuwepo. Sema tu ni tofauti kwamba uende kwenye website maalum inayoitwa match.com.
Mm.
Ila watu wengi ameona picha ya mtu fulani kwenye Facebook, kwenye Instagram, una like, siku moja mnaweza kuwa marafiki hivi na hivi na hivi, unakuja kufunga ndoa. Na ukiangalia sasa hivi kwenye garabia kwa natoa pale ushuhuda wao watu kwenye harusi zake kama MC, wengi wanaomba tumekutana online. Au unakuta mtu ameona status ya mtu kwenye WhatsApp group, hata mko mjiwani, ameipenda ile picha, mnaweza kuwasiliana. That's how it starts. Kwa kwanza online dating iko katika different forms. Kuna website ambazo ni free website, kuna paid website, lakini kuna website ambazo ni social media hizi hapa. Na zile ni online, lakini haziitwi online dating. Point umekutana na mtu, sio umekutana naye chini ya mwembe, umekutana naye sio darasani, classmate wako. Traditionally ilikuwa hapa obvious watu wengi wanafunga ndoa na classmate na watu gani. Lakini sasa hivi ni kwamba mtu haiko limited pale kutokana na social media. Na hii imeweza kuongezeka kwa Kiafrika baada ya Facebook kuanza kama social media za kwanza kwanza katika modern era, achana na zile MySpace, achana na zile zingine. Tunazungumzia hizi za modern era ambayo ni more lifestyle na mambo mengineyo. Kwa sasa hivi ni kwamba watu wengi wanakutana katika mazingira ya Facebook, Instagram na mambo mengineyo. Lakini katika hizi nchi za wenzetu huku online dating, yani ile kwamba Facebook, Instagram iko very limited. Sio zungumzii wote, nazungumzia wengi. Hawako kama vile sisi Tanzania, mtu yuko desperate kupata ma followers wengi ile pale. Wengi wanatumia kama ni family and friend. Kwa hiyo huwezi kukuta mtu ana marafiki kwenye Instagram 20,000, 100,000, tukimbizana how many followers unao? No, wengi wanataka kwamba nikipost picha anaye comment pale ni mtu ambaye ananijua mimi physical. The same kama kwenye harusi. Kwenye harusi zao kuna watu 20, watu 30, 50, watu wengi sana. Kibongo bongo harusi kuna watu 100, ile harusi ya watu wachache sana. Watu wengine 400, 500, 600. That's no. Unachukua mpaka mtu usomane shule ya msingi ambaye kuna naye maisha yako yote miaka 18 baadaye.
Yes.
Kwa kuna vitu vingi vya namna ile pale. Kwa hiyo ni kwamba overall lifestyle yenyewe ya huku kwamba bado kwenye Facebook, Instagram wengi wanatumia ile ni very close friend and family. Yes, wapo wengine wanataka ma followers, hatujajua tuna influence modern vile pale. Lakini sasa kuondole pale watu wametengeneza official websites ambazo unakwenda kutafuta mtu. Kwa sababu wewe unaenda kwenye Facebook yako, bwana mimi niko single, unajua natafuta mtu, watu hawafanyi hivyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inabidi aende kule, either kwenye ya free au ya paid. Kwa akifika mle ndani anaweka profile yake mle ndani, anaelezea vile na match na mtu. Kwa kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba haijalishi umekutana na mtu wapi. Location doesn't mean good behavior. Na ndio maana watu wengi wanakuja kuwa surprised, unaenda kukutana na mtu ambaye ni yule mtu unakutana kanisani, sasa huyo kwani anaimba kwaya, kumbe ana tabia hii hapa. Kwenye mapenzi kuna tabia hizi mbili.
Mm-hmm.
Kuna tabia ya nje na tabia ya ndani.
Yeah.
Tabia ya nje ni ile ya mtu anamuona kwamba huyu jamaa labda ni inspirational, tabia ya huyu jamaa ni padri, huyu jamaa ni shehe, huyu jamaa ni mchungaji, huyu jamaa anaongea mambo ya msingi sana. Hiyo ni tabia ya nje.
Okay.
Tabia ndani ya mtu ya kimapenzi ni tofauti. Unaweza kuta huyo mtu ako kwenye mapenzi ndio main cheater. Unaweza kwenye mapenzi huyo mtu anapiga mke wake.
Mnaona kwenye mapenzi huyo mtu hapendi watoto wake. Kwa hiyo sababu mbona jamaa anaonekana kwenye public figure ni mtu mzuri, anafanya mambo ya kuinspire watu wengine, lakini is not a good father.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unajua kushangaa amebadilika, sio hajabadilika, ulikuwa hujui tabia yule mtu. Kwa hiyo unamjua tabia yake ya nje as a person, sio tabia yake ya ndani ya kimapenzi. Na hata vile mtu mpenzi na mpenzi na mpenzi hamwezi kujuana kila kitu mpaka muwe mnaishi nyumba moja kama mke na mme. Hata mkiishi nyumba moja kama girlfriend and boyfriend, bado you are not experiencing pale mnapokuwa kama ni mke na mme, mmekuwa katika ile union ya namna ile pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni kwamba hii hapa online dating ni kind ya speed way ya kumeet mtu. Alafu ni kwamba hakuna judgment. Kibongobongo ukimtongoza msichana akikupiga kibuti kinauma kwa sababu gani? Anamwambia rafiki yake. Unamwona ile pale? Nishampa mbavu yule. Kama umetoka zako seminar room na mwanafunzi wa chuo kikuu, unaenda kwenye lecture room nyingine, unawaza unaweza zako iwi inavyokuja. Unaona anavyo mawazo yale. Ni sababu yangu mimi. Yaani wewe unasema haiwezekani, si imetoka.
Mm.
Lakini huku mtu akwambia no ni no, maisha yanaendelea.
Yeah.
Sasa kwa online ni kwamba hakuna judgment, unasema bwana mimi natafuta mtu mwenye sifa 1 2 3 4 5. Kwa una match na mtu. Kwa mtu akutana na wewe akisema no, I'm not interested with you, it's okay, no hard feeling.
Yeah.
Nitakuja kuzungumzia swala la ubaguzi mbeleni.
Mm.
Kwa hiyo it's not kama mimi ni mweusi au nini, kwa sababu anakuona mpaka amekuwa match na wewe, maana kila mtu yuko interested na mtu mweusi.
Okay.
Unaona?
Yeah. Mm.
Kwa overall ni kwamba online dating should not be taken kwamba out of context kwamba ni ya wahuni hivi na hivi, watu wanakutana na ile pale. Kwa sababu mke wangu alikuwa ni sister wa kanisani miaka 12, nitazungumzia lifestyle ya life mpaka tuje kukutana.
Mm.
Na aliingia kwenye hiyo online kwa sababu rafiki yake mwingine alikuwa ni sister kwa muda zaidi ya miaka 10, na yeye alitoka kule akafunga ndoa na mtu mwingine mwenye PhD. Unaona? Kwa ni kwamba kuna good successful stories nyingi watu wanakutana online.
Okay. Okay.
Lakini haimaanishi kwamba kila mkutano online ni hicho hapo. Kikubwa ni hiki hapa. Unapokwenda online, nenda na common sense na brain yako usiiache. Maana yake ni nini?
Mhm.
Kama ilivyo katika mazingira ya kawaida, unaweza kukutana mtu physically kila siku akawa ni tatizo. But the same way online unaweza kukutana na mtu ambaye ni kimeo. Kwa hiyo usije kugeneralize kwamba oh, kwa sababu ni online wote ni hivyo. Ni sasa kusema kwamba mfano kwamba tuchukue wewe unajua Watanzania.
Mm.
Je, Watanzania wote ni wezi? Hapana. Lakini kuna mmoja amesha kuibia.
Yeah.
Kwa hiyo unasema bwana Watanzania wote ni wezi. No.
Mhm. Yeah.
Wazungu ni wezi wapo.
Mm.
Hausema wazungu wote ni wezi. No.
Exactly. Mm.
We cannot generalize to that extent kwamba oh, Waafrika ni maskini sana wanaishi chini ya dola moja. Kamuulize Azam kama anaishi chini ya dola moja. Muulize Mo Dewji anaishi chini ya dola moja. Mmoja si chini ya dola moja kule Afrika.
Yeah. Yeah.
Wangapi unafahamu wanaishi chini ya dola moja? Au kwenye CNN wanazungumza bwana Afrika kule kuna watu wanakufa na njaa.
Yeah.
Wewe umeshamta kufa na njaa Bongo? No. Lakini those are the stories.
Yeah.
Kwa online kwamba one bad apple should not kwamba confine kwamba online ni kitu kibaya. Ila lazima utake precaution.
Mhm.
Kuna information za kuzidisclose online, kuna zile ambazo huwezi.
Okay.
Huwezi kuchukua passport yako kwenye zile picha zako, unaweka picha pale, unaweka picha afu scan passport yako unaweka na passport yako pale. No.
Yeah.
Sababu kuna certain information kuzirelease pale kwa sababu ni confidential information.
Mm. Mhm. Exactly.
Kwa kuna vitu ambavyo online inabidi vitu vya kudisclose katika beginning, kwenye pale kwenye public, kuna vitu ambavyo unataka uviweke pale, usiviweke pale.
Mhm.
Then kuna vitu ambavyo ukiingia katika mahusiano uviongee, kuna vingine usiviongee.
Exactly.
Simaanishi udanganye. Maana yangu sio hiyo.
Mhm.
Kwa sababu hao watu ukaja kudanganya story yako, kama umedanganya kitu kidogo itakuja kukukosti baadaye.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni kwamba, chukua kwa mfano, nikupe tu mfano. Mfano unasema kwamba bwana, tuchukulie mfano, mimi umekuja kukutana na mtu unasema bwana, mimi kuja kule babangu kule mimi ndio waziri mkuu wa Tanzania hivi na hivi na hivi, umeshadanganya sana. Anakuja kule kumbe katibu kata haja kufika katibu kata. Ni tofauti na ile Coming to America, Eddie Murphy hakuzungumza, hakudanganya, hakuzungumza kama mimi ni mtu wa King of Zamunda. Hakuzungumza, haikutokea, hawezi kujua mimi baba yangu ndio Kikwete.
Mhm. Mhm.
No. Wala hakudanganya kwamba mimi baba yangu hakujisifu. Alikuwa anaishi maisha kawaida, mmependana.
Mm.
Oh, by the way, kwa hiyo inakuja kama ni bonus. Ungeniambia lakini ni bonus. Ila obvious kama ni kitu ni negative au kuna baadhi ya vitu lazima uvideclare kwamba bwana mimi nina mtoto tayari au nilishafunga ndoa tayari.
Mhm. Yeah.
Kuna vitu ambavyo hizo information lazima unaweza kwenye public pale kwamba bwana mimi ni single mother, ni single father, whatever.
Mhm.
Au watu sio pale, mtu anakuja kuhusiana na wewe, so by the way there is this something. So unakuja kuja ku find out baadaye Kuna mtu mwingine haiko interested kufunga ndoa na mtu ambaye ameshakuwa divorced.
Yeah.
Kuna mtu mwingine yuko interested kufunga ndoa na mtu mwenye mtoto, kwa sababu anajua huyu mtu kama ana mtoto ameshakuwa matured enough kutunza mtoto wake, kwa hiyo atakuwa ni mtu mwema, nitakuwa na mtoto na mimi.
Mm.
Kwa kila mtu ana preferences zake katika mazingira ya namna ile pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kwanza kwa haraka watu understanding, basic understanding na kwa nini watu wafanye online dating, especially katika nchi za ughaibuni.
Mm. Okay.
Katika mazingira ya Kitanzania, kumbuka vile vile hata kama isipokuwa kwa niaba ya kufanya dating in a normal way, how you carry yourself on social media, it matters a lot.
Mm.
Maana yake ni nini?
Mhm.
Huwezi kujipresent kwamba mimi ni nice girl au mimi ni nice guy, alafu kwenye comment unaweza kumtukana mzee Mpili kisa tu Simba imefungwa na Yanga. Inaonekana kuna vitu vingine lazima you have to create, yaani kwamba behavior yako lazima uwe concerned. Kwa mtu anaweza kusema huyu jamaa kumbe timu yake ikifungwa na kuwa ni hivi. Je, nikipika chakula kikiwa kina chumvi nyingi usitanipiga?
Mm.
So kuna vitu vingine we judge on smaller things into the bigger stage.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa what your behavior online should reflect your personal behavior.
Mhm.
Kwa sababu unaweza kusema ni jokes kitu ya mle pale, lakini mtu akakushuhudia serious kwamba huyu jamaa no.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni kitu kama cha kwa online is a very serious. Na sio tu mle pale, hata kuja kutafuta job, yani tu online life yako it has to be very serious online life.
Mm.
Yes, unaweza kuweka jokes hapa na pale na kitu vile mle pale, lakini mimi huwezi kuweka joke kwamba mtu anampiga mtoto mpaka anamvunja mguu alafu unacheka kwenye unaona?
Mm.
Kuna vitu vingine huwezi.
Mm.
Au kwa mfano tunafahamu katika dunia sasa hivi, yes, kuchinja kuku ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini huwezi kuweka video ya kuchinja kuku au kuchinja ng'ombe, unamchinja pale anamwaga madamu afu unaiweka kwenye YouTube kwamba utafute views.
Mm.
Kuna vitu vingine lazima uangalie sensitivity ya baadhi ya vitu. Kuna utamaduni mwingine haupo vile vitu. Kwa that's the point katika mazingira ya kwanza ya online ya namna gani ile pale.
Yeah.
Kitu kingine ni kwamba unapoingia kwenye online lazima ujue culture ya wale watu unaotaka kuchati nao.
Okay. Mhm. Yeah.
Kibongobongo kuombana hela ni kitu cha kawaida, au kupewa hela tota hujaomba hela mwanamke anapewa hela ni kitu cha kawaida. It is expected. Na asipokuomba huyu mtu mbona niombe hela, namuomba mtu mwingine nini? Mwanaume anakasirika, kuna wengine it happens.
Mhm.
Lakini kwa wenzetu huku usianze sijui leo sijala, sijui leo nani dada amekula amemeza shoka, kesho kutwa hatuna luku. Achana hayo mambo. Hayo ni matatizo yako binafsi. Yesu mzazi wako.
Mm.
Ukienda out, kwa mfano mmekutana mmeenda out, akisha una hela yako mfukoni kwanza, unachokioda, akisha akiamua kulipa analipa, lakini sio unaenda kuoda pale, nipe sijui bia pombe gani ile, sijui Moet, sijui bado kile, yaani unampa hasara. Huo ni upuuzi, kwa sababu unampa hasara, anakuona huyu mtu, why can't he be my wife?
Mhm.
Doesn't respect saving.
Mhm.
Unaona, akiamua kulipa alipe, lakini unaenda kwenye dating na huyo mtu wako, unakuja na timu ya watu wanne.
Yeah.
Mambo ya kizamani hayo. Hadate ndugu zako, rafiki zako wote. Ndio maana anaamua kukuacha wewe na kudate rafiki yako. Unakuja kulaumu baadaye ni nini? Yes, kuna ile continuous marafiki. Na hiyo kama ni continuous marafiki, hiyo miti anakuwa anajua mimi nakutana na marafiki. Sio amekuita wewe, unaenda na marafiki zako wote.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Haya. Kuna vitu vidogo vidogo sana, you have to learn their behavior.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vingine kwamba unaweza kuvifanya, vitu vingine unaweza kuvifanya katika mazingira na yeye mwenyewe na yeye ana learning ya kwako. Unaona?
Yeah. Mm.
Na hiyo learning hata mkifunga ndoa 20 years later lazima hivyo vitu viendelee kuwepo katika mazingira ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kwa haraka tu overall to understand online dating is something katika mazingira ile pale.
Okay.
Lakini the good thing about online dating ni kwamba from day one you can discuss marriage with someone.
Mm.
Kwamba this is my plan. Yes, tuna date lakini the goal kwangu mimi nifunge ndoa. Issue ni lini?
Mhm.
Kama if we date everything is okay, yes, that is the expectation.
Yeah.
Lakini in a normal life hivyo vitu huwezi kuvifanya.
Mhm.
Kiafrika unaweza kuvifanya, yes, lakini kwa huku huwezi kuvifanya. Mtu bwana, mimi nimekuzimika sana nifunge ndoa na wewe, uwe mke wangu, alafu kwamba wewe kule kwetu hizi stories za kipuzi puzi zingine unajua kule kwetu Afrika kule, mwanamke mimi sija kupika hata siku moja bwana, wala sina mpango wa kupika, lazima wewe upasue kuni. Acha mambo ya namna ile pale. Kwa sababu yes, sijui kupika lakini I'll be happy to start learning vitu vya namna ile pale. So anakuja bwana, anakuja kuona okay, mimi sijui kuwa slave wako.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine moja kuvifanya utamaduni wako, yes, I'm okay to learn. Yes, sijajua kupika, I can take some online classes or whatever. Someone anajua huyu mtu kwamba is okay kuchange baadhi katika good better way.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo online ni kitu kama cha namna hiyo, lazima uangalie kwamba kuna unaenda kudate na mtu wakati nyingine.
Mm.
Hata vipi Tanzania, Mhaya akifunga ndoa na Makonde, kuna agreement kwamba baadhi ya vitu vingine lazima uviache, vingine uvichukue.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
How do you survive kama ni mke wa nani kabila moja kabila lingine? Ni intertribal. Makabila yote yako sawa.
Mhm.
Wahaya sio watu wa kula maugali kila siku. Watu wa nani wenyewe ni kugonga maugali tu mgumu, watu wa Mara kule. Kwa lazima kwa correspond, wewe nitakula ndizi zako, na unasema mimi nitakula kula ugali na mimi vile vile. How do you do that? Mimi hapa mfano nimetoka Kigoma, nakula dagaa za Kigoma, nakula migebuka, nakula nini, lakini kwa wenzetu hawa hapa samaki yule mzima mwenye macho, madagaa, zile shombo hawawezi. Ndio maana samaki zao zimeshachunwa, wameweka sijui na unga, sijui na zile harufu. Kwa mimi nafunya dagaa zangu, kwa kuna vitu vingine lazima nisubirie kwamba either wametoka au kama wapo nafungua mlango nawaambia bwana samahani, leo siku hii nitapika dagaa. Kwa they have to understand kuna vitu vingine kwamba wanajua bei ni kacha. Kwa you have to, kuna vitu vingine ongoing even sasa hivi tumeshamaliza, yani tumesha huu ni mwaka 13 wa ndoa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo katika online vinaenda kutranslate katika mazingira kuwa considerate na culture ya mwenzako.
Okay.
Kwa hiyo ndio swali samahani nimelijibu kwa undani, lakini ndio kwa overall dating ile pale.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana ulivyolijibu kwa undani zaidi kwa sababu watu watapata kuelewa zaidi. Haya, mimi natamani kusikia na nina imani watu wengi wanatamani kusikia love story ya EBM na Mama Benedict.
Yeah.
Ehe.
Ilikuwaje?
Kuwaje kuwaje hapo? Mambo yaliendaje endaje hapo?
Yeah. Kwanza tuanzie kwanza, tunaposema online dating haimaanishi kwamba lazima awe mzungu.
Okay.
Kuna online dating unaweza kuwa ni nani, Mtanzania na mtu wa nchi nyingine, lakini kuna watu wengine wako Marekani hapa, labda ni Mtanzania, Mkenya, Mganda, ameshakuwa raia nini, anataka kufunga ndoa na mtu kutoka Afrika. Kwa hiyo si ni online dating.
Yeah.
Kwa hiyo sio online dating watu wanasema lazima ni mzungu, lazima ni mzungu.
Yeah.
No.
Mm-mm.
That is not the meaning. Kwa sio kama kila mtu anapenda kufunga ndoa na mzungu au kuishi na mzungu.
Yeah.
No.
Yes. Mm.
Kwa hiyo we should not make that people. Kuna mtu mwingine anasema mimi lazima nifunge ndoa na mtu wa Asia.
Mm.
Kuna mtu mwingine anasema mimi nifunge na specific labda Muhindi, sio kabisa, lakini ni Mtanzania.
Mm.
So all those sort of things ziko na mle pale.
Yes. Yeah.
Sasa kwa upande wangu mimi na wife Marie,
Mhm.
ni kwamba kama nilivyozungumza, mimi nilivyokuja Marekani, goal ni kwamba mojawapo nimekuja kufanya maisha permanently Marekani.
Mhm. Yeah.
Na katika mazingira ya mle pale lazima nijue kuwa na online dating. Kwa mimi mke wangu tukutane online na kupitia mtandao au website unaitwa eHarmony.
Mhm.
Kuna website nyingi kawaida ziko pale.
Aha, okay. Yes.
Kuna paid website na free website. Binafsi mimi nikitaka kwenda naenda kwenye paid website.
Mhm.
Kwa eHarmony ni moja ya paid website.
Yeah.
Kwa nini nilifanya paid website?
Mm.
Moja, obviously inachukua kama ni extra security measure kwamba huyu mtu akiweka ili kujaza mle ndani lazima aweke address yake, real address ambayo ina correspond na credit card yake namba au debit card yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo likitokea kutokea FBI wanaweza kwenda kumtrack huyo mtu. That's for me, namba moja.
Yeah. Mhm. Mm.
Lakini namba mbili ni kwamba ile paid hata kama ni $50, $20, $100, lakini obviously ni kidogo ni expensive. eHarmony ni one among the expensive programs au website.
Yeah. Mm.
Nilitumia kwa kigezo gani? Kwamba hata kama ni $20, mtu anaonyesha kwamba huyu mtu yuko serious kulipia kwa niaba ya ile kitu. Tofauti free, sema okay, let me play around, I can just get someone whatever.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba mtu analipia $20 kwa mwezi, maana yake ni kwamba anaonyesha extra step kwamba huyu mtu ana effort fulani, kwamba anataka huyu mtu kwamba amelipia, iko serious.
Yeah.
Kwa kuna seriousness fulani inakuja mle ndani unapokuwa umelipia. Kwa sababu hiyo ndio sababu kubwa kwa nini nilifanya ya kulipia.
Okay. Mhm.
Lakini kitu chingine cha kulipia ni kwamba ina features nyingi ikiwa ya kulipia. Na eHarmony specific ilianzishwa na mtu mmoja ambaye ni psychologist lakini ni mchungaji.
Mhm. Okay.
Alikuwa ni doctor whatever, mchungaji, psychologist whatever. Kwa hiyo ina maswali mengi sana. Hakuna dating site yenye maswali mengi kama eHarmony. Kwa mtu kena anajaza ile yote ile pale, maana unajua huyu mtu yuko serious anatafuta kule mtu.
Mhm. Mm. Okay.
Maana ina maswali mengi sana. Tofauti na match.com, tofauti na hizo website nyinginezo. eHarmony huwezi kwenda pale kuanza kubrowse mtu anza kumtumia message. No. Wewe unaenda pale unajiandika sifa zako za zote bla bla bla.
Mm.
Kwa kuna maswali mengi sana mle ndani, mpaka short essays ziko mle ndani.
Mhm.
Alafu ideally mtu wako ukisema kwamba nataka unimatch na mtu ndani ya maili 5, mtu kwa maili 6 hawammatch huyo mtu.
Mhm. Okay.
Ukisema nataka mtu ambaye havuti sigara, hata mtu ana vigezo vyote, hawammatch yule mtu.
Mm. Mhm.
Ukisema nataka mtu mwenye bachelor degree, hawezi kumatch na mtu mwenye high school, au hata na vigezo gani vyote vile pale. Kwa kuna vile kwamba naje I'm okay, never, no at all, hawezi kumatch yule mtu.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa iko ina option ile pale.
Mhm.
Na watu naambia kitu kimoja, don't feel sorry, umelipa hela yako pale. Ndio nazungumza katika mtu anasema, "Bwana, I'm okay with all races," lakini deep down unasema, "Mimi nataka kufunga mtu na mtu mweusi." Kama unafunga mtu na mtu mweusi, remove all races, nataka black. Kama unataka Asian, tick kwenye Asian. That's what you are attracted to.
Yeah.
Kwa mimi pale niweka white kwa sababu sikutaka kufunga na race nyingine. Kwa don't be apologetic kwa sababu you are wasting your time.
Mm.
Anakuja mtu unapotezana naye muda, chat siku mbili tatu, unauliza huyo, no, mimi siwezi kuchat na Mexicano, no, labda sitaki.
Mm.
Lakini kwa nini unafanya ile pale?
Mhm.
Be straight.
Mm. Yeah.
Na hiyo ni culture sisi tu affect sisi watu wa kutoka Afrika, tunaona noma kusema no.
Mm.
Just put it there, no, yes, blah blah.
Mhm.
Don't be apologetic of any kind.
Yes.
Kwa hiyo hicho kitu kingine katika ile pale. Kwa hiyo nilijaza ile form, nilijaza deeper katika mazingira ile pale.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa ukisha eHarmony, ukishafanya kitu kingine ni kwamba wakikumatch, siku hizi wameongeza baadhi ya features nyinginezo.
Mm. Mm.
Wameongeza kutokana na corona kwamba kuna ile speed dating, mnaweza mkafanya video meeting, yani huko kule mkapanga meeting mkaongea. Lakini zamani ilikuwa kwa moja, hata kutuma direct message ilikuwa uwezi.
Mhm.
Ni kwamba unaweza kuna guided questions kwamba kuna maswali kama 100, unaweza kuchagua maswali kama matatu au matano. Swali hili unaambia ayajibu maswali kwamba what is your most memorable trip? Unaona, bla bla, kuna vitu gani vya namna ile pale, unajibu yale maswali na yeye kuuliza maswali. Kwa mnaulizana, kuna hatua tano zinafika, ikifika hatua ya tano ndio mnaruhusiwa kwenda kwenye direct messages. Ila siku hizi wameamua kuondoa zile pale kwamba mtu anaweza akatuma tu guided message afu akaenda kutuma direct message afu akaweka appointment ya kwenda kwenye video.
Mhm.
Kwa kuna mambo mengine yamebadilika siku hizi tofauti na kipindi cha miaka 13 iliyopita.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa kwa hiyo kuna kitu cha pale, lakini vile vile kama ulivyozungumza kwenye profile yako unaandika kwamba nataka mtu mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, wewe ni nani na mambo gani, whatever.
Mm. Mm.
Kwa obviously mimi sikulipia website nyingine, nilipia only eHarmony. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo nilivyolipia nikaanza kuitumia. Katika kuitumia nikawa matched na wife.
Mhm.
Sasa nilivyokuwa matched, miongoni mwa vitu ambavyo binafsi vilikuwa vina attract zaidi, obviously kabla sijasema profile ya mtu, wewe unaangalia picha.
Mm.
Picha unazoziweka ni kwamba unaona huyu picha ni huyu mtu hapa anaweza kuwa ni mama wa familia. Kwa sababu unavyoenda kuangalia, unavyoenda kufunga ndoa na mtu, among other things unaweza kuangalia kwamba ile instinct ya mtu kwamba hata kwenye picha tunaweza kuzikuta.
Mm.
Simaanishi kwamba uvaaji na nini. Yaani kuna ile kwamba pose sijui kuna nini, kuna vitu vingine unaweza kuviona kwamba this, yeah, kuna ile feeling unaweza kuiona.
Mm. Yes. Yeah.
Kusoma profile yake amejibu kila kitu in detail.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikawasiliana naye. Yeye akaamini kwamba siwezi kuwasiliana naye sababu obviously kuna sehemu aliandika alikuwa ni sister.
Mhm.
Marekani ni kwamba watu wanaogopa mtu ambaye too religious.
Yeah.
Unaona, ni huku westerners kwa ujumla, kwa sababu huyu ataweza kuniambia yuko kanisani mambo gani. That was another extra point for me kwamba kukutana na mtu ambaye anamuogopa Mungu.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Na alikuwa Catholic sister for 12 years. Obvious details zaidi za mambo sister ulikuwaje nikuja kuzijua baadaye.
Mhm. Mm.
Lakini at the moment ilikuwa obviously vile. Kwa hiyo wakati tuna chat, mimi wote tuko California. Mimi nasoma University of San Diego nafanya masters.
Mm.
Alafu yeye anaishi Simi Valley ambao ni almost like 3 hours kwa gari, kwa
Mm.
train kama masaa mawili sijui whatever. Yeah.
Mhm.
Sasa lakini kipindi hicho tuna chat, wakati mimi nafanya masters University of San Diego, nilikuwa tumesafiri tumeenda New York kwenye trip moja ya UN. Kwa hiyo mimi na chat naye nikiwa kule.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi ilikuwa ni around birthday yake ambayo birthday yake ni November 8. Kwa hiyo mimi narudi, kwa hiyo tukapanga tuonane naye.
Mm.
Kwa tumesha chat katika mazingira pale.
Mm.
Advantage nyingine ni kwamba kugundua mimi nilishasoma seminari, ni mtu wa dini, mazingira gani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuangalia background yangu na obviously mpaka kuja kuchat na wewe ameenda kufanya Google search wewe ni nani.
Mm. Mm.
Sasa ndio unasema kwamba what do you post on social media? Sasa yeye alisema kwamba huyu jamaa kwa sababu obviously na yeye mimi naona kama ni sister kwamba itakuwa ni good thing.
Exactly.
Yeye anaogopa kwa kusema kama ni sister ni watu watamkataa.
Mm.
Lakini vile vile kwa sababu mimi kwenye profile yangu anaona kama huyu jamaa kama more scholar. Na watu ambao scholar, yeye anaogopa watu scholar hawaamini dini au ma scholar they are not romantic au scholar kwa hivi na hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Kwa kila mtu kaka katika mazingira yale pale. Alafu akaona kama kuna blog nini, kwenda kujigoogle kuta kuna blog.
Yeah.
Kumbuka mimi nimeweza kufanya blogging mwaka 2007. YouTube ilikuwa sio sana kipindi hicho.
Oh, yeah. Mhm.
Kwa sababu YouTube sijafungua kwa sababu YouTube yangu, kwa sababu nilikuwa bado sijaifungua. Kwa hiyo ilikuwa ni blog. Sasa kuna kwenye blog, kwa sababu blog kipindi hicho watu wengi ni ile lifestyle, kama ndio hizi vlog tunazozifanya, watu wanafanya katika blog, katika maandishi.
Mm. Blog, yeah. Mm.
Mimi akakuta vijana wangu ni tofauti, base kwamba ni scholarships, kazi ughaibuni. So that was interesting. Obvious, akataka kuuliza kwa nini huchaji watu hela.
Mhm. Mhm.
Unaona, nikasema nikajua kwamba mimi wakati nakuja Marekani, kabla sijaenda nje nilikuwa naumia sana kuona watu wako kule watujibu haya maswali.
Mm.
Na obviously nikaonyesha like background yangu, tumefundisha tuition kwa bure, kusaidia watu wengine tulivyokulia nyumbani, wazazi wetu kutukuza.
Mm.
Kwa hiyo at least naweza ka give hizi information. Kumwambia tu mtu bwana Stanford wana scholarship fulani, I don't need to gain anything from that. Unaona?
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo yeye akaipasifa katika misingi ya kidini, unamwambia bwana, yes, napenda mimi nilichokifanya. Kwa hiyo akaja kuangalia katika kwa kuna connection nyingi.
Mm.
Obviously nikamwambia bwana mimi obviously nataka nije tuonane huko, kwa sababu siwezi basi I will pay for the train ticket kuja San Diego.
Mm.
Kwa hiyo akaja one meeting ile pale, alivyoondoka obviously tukajua kabisa kwamba next time we are going to get married.
Mm.
Obviously you have that feeling.
Yeah.
Unaona? Sa obviously katika mazingira namna ile pale, obviously nimintroduce kwa baadhi ya classmate wangu.
Mm.
Mmoja classmate wangu ni padri Mkenya.
Mm.
Kwa ile pale nisaidia katika mazingira kwamba kuna baadhi ya mambo kwa sababu nani alivyorudi mara ya pili kuja kupanga hiyo ya Novemba, sababu kumbuka tumeona Novemba hiyo hiyo.
Mm.
Hiyo Novemba ndio tukapanga tarehe ya harusi.
Mm.
Kama tujafanya engagement,
Wow. Wow.
tunaweza kupanga tarehe ya harusi.
Wow.
Niko University of San Diego. University of San Diego kuna makanisa mawili. Kuna kanisa dogo afu kuna kanisa moja ambalo ni the most beautiful church.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Unaona? Sasa nani hilo kanisa mtu kupata appointment ya kufanyia nani? Kufanyia nini? Kufanyia harusi inaweza kuchukua hadi miaka 2 appointment.
Harusi. Wow.
Sababu kila mtu anatamani hilo kanisa, kila mtu.
Mhm.
Unaona? Sasa kama kila mtu anatamani hilo kanisa, hii ndio kanisa lenyewe University of San Diego.
Mm. Wow. Wow. Okay.
Ni imekuwa voted hii hapa Marekani nzima, University of San Diego ni number one the best beautiful campus.
Wonderful. Mm.
Kwa miaka 3 walifanya research ndio kuja kupata hiyo hapo.
Wow.
Unaona?
Wow. Wonderful.
Kwa hiyo sasa tulichokifanya ni kwamba ni aje tukaenda kwenye hili kanisa ambao mimi ni mwanafunzi.
Mhm. Mm. Yeah.
Kwa katika hili kanisa ambao mimi ni mwanafunzi, hili kanisa wanachaji $2,000 kufungia na inatumia, unasubiria muda at least wa mwaka au miaka 2 kupata appointment.
Wow. He.
Unaona?
Yaani hayo mahusiano tayari mmeshajuana mpaka basi tena.
Ndio hapo.
Mhm.
Sasa tulichokifanya ni hiki hapa. Sisi tunataka tufunge ndoa tarehe 1 mwezi wa 5 kwa sababu kubwa mbili.
Mhm. Yeah.
Moja ni St. Joseph Day ile pale.
Okay.
Afu ni swala la Bikira Maria, kuna connection pale. Mimi nisoma St.
Mhm.
Joseph Seminary. Unaona, kwa kuna vitu vingine ile pale.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaenda pale, wakatuuliza mnataka tarehe gani?
Mhm.
Tukaambia tunataka May 1st. Kumbuka hiyo ni Novemba, kabla Novemba 20
Mm. Mhm.
mwaka 2009.
Mm.
Tunasema tunataka tarehe 1 Mei.
Mm.
Wakasema unafahamu hii kanisa ni ngumu sana kupata appointment ndani ya miezi 6 mwaka. Kuna kanisa ile dogo ile chapels lingine dogo lile pale mtapata na ni $500.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukasema sisi tunataka hili hapa. Akasema akaenda kuangalia kwenye database.
Mm.
Akaenda kuangalia 2 hours before kuna mtu amecancel wedding yake
Wow.
ya tarehe 1 mwezi wa 5. Na muda ambao tunautaka muda ulikuwa ni saa 4 saa 5 asubuhi.
Wow. Eh, kufa kufaana eh?
Exactly. Kwa hiyo kilichotokea ni nini?
Yeah.
Ni kwamba ndio tukaenda kufanya nini? Kwa harusi tukaenda tukapanga hiyo tarehe. Kwa maana tumepanga tarehe ya kufunga ndoa less than 3 weeks
Mhm. Wow.
ya kufahamiana.
Wow.
Lakini wakati tunapanga ile tarehe tukasema kwamba tutaenda kwenye extensive nani classrooms na padri, kama ikibadilika mbele kwa mbele, then tukafanya engagement mwezi wa 11.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ikawa kwamba karibia almost karibia kila weekend au siku kadhaa anaweza kaja kazi siku mbili tatu. Huyo padri ambaye ni Mkenya. Na huyo padri wa Mkenya, the funny part ilikuwa ni hii hapa.
Mm.
Huyo padri Mkenya, Father Dan.
Mhm.
Tumekuja kwanza chuo kikuu, tumekuja kufanya masters.
Mm.
Nikamwambia, unaambia padri, wewe si unajua ndio mgeni umefika Marekani yeye.
Nakuomba ruhusa moja. Hiyo ni mwezi wa 8 tarehe 22.
Mhm.
Naomba ruhusa ufungishe ndoa yangu.
Yeah.
Sio nitakuja kufunga ndoa. Sasa wewe hata huyo mchumba mwenyewe hata huna. Nikamwambia kama tuja graduate utanifungisha ndoa yangu.
Wow, that was a big faith. Oh, amen.
Unaona?
Uh-huh.
Sasa siku namwambia bwana, huyu ndio mchumba wangu na tarehe ni hii hapa. Jamaa alichanganyikiwa. Kwa kila ikawa mara kwa mara anaweza kaja mara kaja.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa na classes maalum na padri.
Mhm.
Alafu vile vile Marekani hapa kuna mafundisho fulani, kuna ndio sijui engaging encounters, kuna baadhi yaani kwamba the more you learn one another una separate kwenye nini, mnaambiwa uandike baadhi ya situation.
Yeah.
Kwa tulifanya extensive kwa sababu tuna compensate vitu vingi katika ku understand one another.
Okay.
Lakini in the end katika dunia hakuna mtu ambaye ni perfect.
Wow. Exactly.
Kwa kuna yale mambo makubwa ambayo lazima myaangalie, mnayakubaliana, kuna yale mambo ambayo hamkubaliani. Sasa yale mambo makubwa ambayo kama mnakubaliana, mambo madogo madogo you can find a way to resolve them.
Mhm.
Unaona?
Yeah, sure. Mm.
Kwa hivyo kuna mambo mengine obvious kwangu mimi kubwa ni kwamba no matter what, umenikuta mimi nafanya masuala ya mambo haya, mambo ya nani, mambo ya blogs, baadaye nikaja kufanya YouTube. Obviously this is me.
Mm.
I will never change this one.
Yes, yes.
Obviously that was my number one condition.
Mm. Yeah.
Unaona? Condition namba 2, mimi unipeke kuishi Afrika. Wewe kama unapenda Afrika, ipende Afrika.
Mm.
Mimi nimeshakaa Afrika miaka ya kuishi. Ngoja niishi miaka 26 hapa, afu niambie nichague hapa. Obviously sasa hivi kabla mrefu kuna vitu vingine, kuna kipindi nilikuwa nataka kuishi Tanzania labda miaka mitatu mitano, baadaye nikakosa work permit nini, lakini yes, katika this life at this moment napenda uko na watoto na ball game inabadilika, nataka watoto wajue Kiswahili zaidi, wajue culture, waweze kuona bibi yao kae naye hata mwezi, wakae mwaka.
Mm. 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 Yeah.
Kuna vitu vingine yes, lakini hata watu wa Tanzania nasema nafunga ndoa na wewe, obviously nitapata green card, hilo lifahamu.
Yeah.
Ila sifungi ndoa na wewe kwa niaba ya green card.
Mm. Mm.
Kama nataka kufunga ndoa ya kwa niaba ya green card, mimi ni Mkatoliki, siwezi kufunga ndoa ya Katoliki.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kabisa, hiyo lifahamu hilo hapo. Kwa I'm not desperate katika mazingira yale pale.
Mm. Yeah.
Na hata mlikwenda Tanzania, ukaamua kubaki Tanzania, mimi narudi Marekani.
Mm.
Umenikuta Marekani, utaniacha hapa hapa. Kwa kuna vitu vingine obviously it was fun to discuss those kind of things. Lakini mtu akawa understand kwamba I'm not taking advantage, this is me.
Yeah.
Na from the beginning wakati naongea naye yeye, ukienda online mimi nakwambia I'm proud kuwa Marekani, lakini I'm proud kuwa Mwafrika, I'm proud kuwa Tanzania na support wa Tanzania.
Yeah. Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo mimi misimamo yangu iko open mingi.
Wow.
Sio kwamba huku unakuja kumdanganya mtu afu unakuja kufanya kitu kingine huko.
I love it.
Kwa hiyo ile pale ilikuja kunisaidia kuona kwamba katika mazingira gani yale pale.
Yeah. Mm. Mm.
Vitu vingine ni kwamba obviously mimi hata kabla mimi napenda sana kuwa, yani watoto they are easy kuwa close na mimi.
Mm. Mhm.
Na kwa sababu obviously nimekaa nyumbani, tumekaa na watoto, ni kuwabeba kufanya nini. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba kuna watu wengine ni kwamba ukija kuwaona kila wakati nikitokea uncle uncle, yani watu wa Tanzania wengine au hata wazungu wengine.
Mm. Mm.
Kwa ile pale kuja kwamba great with the kids, obviously anajua mimi najua kupika. Kwa kuna vitu vingine anajua kwamba katika mazingira ya kawaida, okay, so this is a nice person. Obviously added advantage kila kiangalia kaka zangu dada zangu, oh, ana PhD, ana masters, nani, okay, kuja basi fala fala fulani huyu.
Mm. Mm.
Yes, nilikuwa sina kitu. Unaona uzuri wako ni kwamba mtu unakuwa haangalii kwamba una hela kiasi gani.
Yeah.
Sometimes anaangalia potential wewe ni nani, kwamba utakuwa baba wa namna gani, utakuwa mume wa namna gani.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hela mta struggle wote mtazipata.
Yeah. Mm.
Unaona?
Exactly. Mm.
Kwa hiyo sometimes kuna vitu vya kuviangalia. Hata kuna Tanzania vitu tubadilike. Usio kwamba hela hela hela. Unaweza kufunga ndoa na mtu lakini ndio matokeo yake yanakuwa ni au yanakuwa ni magumu ya namna ile pale.
Yeah, ni kweli anakuwa ni mateso. Mhm.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio tulikuja kufahamiana, tukaanza katika vikao vya harusi na nini, mazingira ya mle pale, kuweza kujua more culture, mazingira ya mle pale. Kwa at least tukaweza kufunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 5, ambapo kada pete nilionunua mimi, nilinunua pete dola, ilikuwa dola ngapi?
Mm. Mm.
Ilikuwa dola 5 si dola 10. Kwa sababu mimi I don't care ile nani ile pale. Unaona ile pete yake nilinunua ilikuwa ni ya thamani, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi I don't care. Baadaye ile pete nani ikaja kuruzi sana uzito, ikaja ikawa ni kubwa sana.
Mm.
Baadaye kanunua pete nyingine.
Mm.
Sasa ndio maana sasa hivi sijavaa hichi kipindi hiki kwa sababu ilikuwa hapa ilinibana, kuna pete fulani ikataka kukata kidogo kwa video ya.
Nimeona kwenye video. Yeah.
Kwa tumeitoa kwa nasubiri mpaka sasa pakisha za kuheal.
Mm.
Nataka nikanunue pete nyingine sasa ambayo itakuwa ina fit vizuri.
Mm.
Kwa
Okay, safari utatunulia kidogo ya juu juu kidogo.
ikizidi sana dola 25 labda. Ikizidi sana thamani yake dola 25. Lakini kwa hiyo kwamba binafsi ni kwamba tumekutana online.
Okay.
Baada ya kufunga ndoa nikamwambia padri kama ukiendelea kuhenga tu, kwa sababu baadaye nani, kwa sababu obvious kuna nani, kuna mwaka ule nani, mwaka wa OPT ambao Marekani wanapewa mwaka mmoja.
Yeah.
Nikasema unafahamu, unaambia padri, sio unajua mimba ni miezi 9.
Mm.
Unaonaje ukibatiza mtoto wangu? Akasema wewe mbona wewe Nikamtumia bwana kwa njoo batizo. Kwa hiyo alibatiza mtoto wangu wa kwanza. Kwa ni padri ambaye alitufungisha ndoa na ni padri ambaye alitubatiza mtoto wangu.
Wow. Eh,
Na hiyo ndio historia yake. Kwa hiyo nini? Sasa mtoto wangu wa kwanza kubatiza Marekani kwa ni mtoto wa Tanzania, jamaa yangu ambaye tuko close mpaka sasa hivi, nani Father Dan.
wow. Wow, yeah, you have history together.
Yeah. Kwa hiyo lakini mpaka sasa hivi ni miaka May 1st mwaka huu tumetimiza miaka 13 ya ndoa.
That's wow. Mm. Yeah.
Na tuna watoto watatu.
Hongera sana.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba in the end ni kwamba yes, things work, lakini kama isingefanyika siwezi kulaumu kwamba ni online dating.
Hongera sana. Mhm.
Hizo ni personal behavior za mtu. Za kwangu ni mbaya au za kwake ni mbaya.
Yeah.
Things happen.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wengine wanasoma high school moja, mbona wana divorce?
Okay.
Kwa hiyo it's not about online, it's not about where you meet someone.
Mhm. Yeah.
It's about how you go from there, from the meeting. Kuna watu wanaweza kukutana club, siku unaweza kuona umeenda tu bora ngoja ngoja nikanywe zangu tu tabaji. Unaona club.
Mhm. Yeah.
Whatever.
Mhm.
Ndio mtu anakutana na mtu wa maana na mle pale. Kwa hiyo katika mazingira na mle pale nategemea hajaishi kukutana na mtu wapi, then from there.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kwamba mpaka sasa hivi unapofunga ndoa na interracial person au mtu from another culture, it's a learning process of so many things.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa mazingira hayo hapo.
Okay. Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu culture zenu tayari ni tofauti, culture yake yeye na culture yako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah.
Na ni kwamba mlijuana ndani ya muda mfupi, mkafunga ndoa na mkaanza kuishi pamoja na ndani ya muda mfupi pia mkapata mtoto. Sasa haya maisha ya kuchanganya culture humo ndani hayakuwa na changamoto kubwa sana?
Changamoto zipo.
Mm.
Mtu asije kudanganya kwamba changamoto ya ndoa yote ile pale, hata kama mmesoma wote ni Wanyakyusa, changamoto kwenye ndoa ipo. Tuanze kwanza pale.
Mm.
Kwa nini changamoto zipo?
Mm.
Wote mmekuwa kwenye kabila moja, lakini mmekulia makuzi tofauti.
Exactly.
Sasa mimi na mke wangu, yeye kulia Marekani, mimi kulia Tanzania.
Mhm.
Hiyo tofauti ya kwanza.
Mhm. Yeah.
Yeye katika kulia katika maisha kama white, mimi kulia maisha kama black.
Mhm.
Kuna behavior mbili tofauti.
Mhm.
Tatu, ana makuzi ya kifamilia yao. Ndani ya wao wazungu, ndani ya Marekani, ndani ya California, wana makuzi yao wenyewe kama familia yao.
Yes.
Na mimi na makuzi ya kifamilia kina makulilo.
Mhm. Yeah.
Vyakula ni tofauti, the way tunavyoishi ni tofauti, the way tunavyoongea ni tofauti, the way we do things, everything ni tofauti.
Mhm.
Lakini kuna common things.
Yeah.
Kwa mfano, obvious wote tulikuwa ni Wakristo wa Katoliki. Mimi enzi nasoma nataka maybe nataka kuja kuwa padri au nini seminari, yeye amesoma mpaka kuwa sister.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna katika masuala ya misingi ya dini tuna Ukatoliki, Yesu yuko pale ambao obviously ni one unifying factor kwenye Ten Commandments, au kwamba katika madini zote tunajua kuna binding factor fulani ambayo ilikuwa pale, namba moja.
Mhm. Mm. Okay. Yeah. Mhm.
Lakini mbili ni kwamba tunajitahidi kuchukua mambo mazuri ambayo tumeyafundishwa katika familia zetu.
Okay.
Kwa maana gani? Ni kwamba sio kila kitu tulichofanyia wazazi wetu kilikuwa ni kizuri.
Mhm.
Hata kama mazingira sasa hivi tulivyokuzwa sisi, malezi yetu na mtoto wa Tanzania sasa hivi malezi ni tofauti, sababu environment ni tofauti. Wakati unamfundisha mtoto kukua hakuna internet, ni tofauti sasa hivi kuna internet.
Mhm. Mm. Yeah.
Huwezi kumwambia bwana mimi nilikuwa natembea peku, ni umaskini wako, kwa nini huyo asivae viatu? You see the difference ile pale.
Yeah. Yes.
Haya, security kwa ni tofauti. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni tofauti, lakini vile vile kuna baadhi ya vitu vingine mimi vilinisaidia nyumbani. Kwa mfano, nyumbani ilikuwa sisi nyumbani mimi ni mtoto namba 11 kati ya watoto 13.
Mm. Mm.
Nyumbani mwanaume kupika ilikuwa ni lazima ujue kupika. Na lazima upike.
Mm.
Kuosha vyombo ilikuwa ni lazima, kumwagilia bustani ilikuwa lazima, sijui kumwagilizia chukua michungwa zaidi ya 40 ya miti, sijui michenza, sijui ni lazima umwagilizie, lazima uchume machungwa uende kwenda kuuza sokoni, uje kuongezea la familia, sijui kwenda kukua mayai, kufuga.
Mm.
Kwa it was another type of life ambayo ni kwamba ukija kugaibuni sasa hivi, ndio maana mimi sina shida kupika.
Mm.
Ambao kitu cha kawaida. Mimi mpaka sasa hivi nimefika katika level huwa sipendi mtu yote yule pale anipikie chakula changu.
Mm.
Unaona? Na ndio maana nikaenda Tanzania nikikaa kwenye Airbnb katika kabla ya siku 20, siku 15 lazima nijipikie chakula mwenyewe.
Mm. Mm.
I'm not, it's not shida.
Mm.
I enjoy cooking and that's what I'm training my kids. Na huku Ulaya, Marekani, wapi unaona kwamba mwanaume anapika, mwanaume anabadilisha diaper. Kwa kuna vile vitu ambavyo vingeibua mgogoro kwa ile kwa mwanaume kama hujazoea hivyo vitu na hutaki kujifunza, vingeibua mgogoro.
Yeah.
Mimi havikuwa tatizo sababu nimeshaweza kuvifanya katika mazingira makuzi yangu. Kwa hiyo nisaidie ile pale.
Mm. Yeah.
Obviously kuna vitu vingine ni kwamba no matter what we cannot agree on certain point of life. Lakini is it the end of the world?
Yeah.
Is it a deal breaker? No. Unaona?
Mhm. Yeah.
The way kwa mfano tunavyodili masuala ya mfano harusi au tunavyodili masuala ya misiba is vast different, lakini as way you have to explain to someone. Never expect someone kufikiria kwamba nikifanya hivi this is the implication.
Mhm.
Kama unataka kitu fulani, ubora uzungumze. Kwa kuna vitu vingine tunajifunza katika mazingira kwamba baada ya kuassume ile kuassume, oh, nikisema hivi namaanisha kitu fulani.
Yeah.
No.
Mm.
Kwa kuna vitu vingine tunajifunza mpaka leo miaka 13 ya ndoa, kuna vitu vingine tunajifunza katika mazingira ya kawaida, lakini ni kwamba na yeye anajifunza na mimi najifunza.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Kwa mfano, tulivyoenda na watoto Tanzania. Obviously bado tulikuwa kufika mara ya kwanza, lakini tulivyoenda na watoto Tanzania, wakaja kugundua, kumbe huku unajua sisi wa Afrika tunaongea sauti ya juu.
Mm. Mhm.
Sasa kumbe wenyewe kumbe hawafokeani ndio wanavyoongea. Lakini wenyewe hapa mara hata watoto wenyewe, baba wenyewe jambo wewe unawafokea.
Mm.
No, that's how we talk.
Yeah.
Unaona? Au ule kutana na mtu hujui jina lake. Sometimes sasa ule una lose interest na mtu. No. Tanzania we don't care about jina lako. Oh, mambo vipi hivi? Mkutana kwenye basi piga stories za Magufuli bwana, Samia anapiga mwingi, sijui hivi na hivi na hivi. Mnapiga Simba na Yanga, sijui Mtibwa nini, maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Siulizi jina la mtu.
Mm.
Sasa kabla sijaenda kule, unamjua jina yule mtu? No, mimi simjui jina lake. Unaona? Kwa hiyo anakuja Tanzania anaona ile life okay. Kwa kuna umuhimu vile vile ukifunga ndoa na huyo mtu kusafiri kwenda kule, kwenda kwenye event mbalimbali.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Vile vile kuna vitu vingine ambavyo obviously mimi sifundishi vitu vyote vya Kitanzania. Siwezi kumfundisha mimi sijui kia, nifundishe kia cha nini?
Mhm. Yeah.
Ili kimsaidie ili iweje? Unaona kuna vitu ambavyo ni key.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Obviously kuna vitu vidogo watoto wangu, ndio maana mimi nasema napokea shikamoo za watoto wangu. Kwa sababu watoto wangu nimewafundisha akutana na mtu azombe shikamoo. Unaona, lazima umwambie pale.
Mm.
Unaomba kwamba hi, what's up, sijui nini.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini huwezi kuvichukua vitu vyote uanze kama hapa, sijui mfano mtoto akaweza kusalimia pige goti, sijui nini, wa kike no.
Mm.
It's too much.
Mm.
Kuna vitu vingine inabidi uondokane navyo, kuna vitu vingine inabidi viwepo katika mazingira na mle pale.
Yeah.
As long as unafuata misingi ya dini.
Mm.
Kama utafuata misingi ya dini, vitu vingi vyote viko mle ndani.
Mhm.
Haijalishi kacha gani.
Yeah. Mhm. Yeah.
Usimpige mtu, usimtukane mtu, sijui usifanye nini, usimdharau, msaidie mke wako, msaidie mume wako, msaidie nini.
Mm.
Hivyo vitu vyote ni kwamba dini zote, Waislamu, Wakristo, watu gani, hivyo vitu vyote vipo katika mazingira yale pale.
Mhm. Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo then kuna vitu vingine ni kwamba tunazidi kukua.
Mm.
Mimi na advantage baadhi ya vitu vinginevyo kwamba nachukua kwamba nyumbani, yes, kwa tunasoma kutokana kwamba kaka zako amesoma HGL na unasoma HGL, unatoka na sheria, unasoma political science, lakini kuna ile tu kwamba nyumbani, mfano mimi niko darasa la 5 nawaambia kwamba sintoishi Afrika, sintooa Mwafrika, nitaoa mzungu, nitaishi Marekani. Obviously hata kama ndoto yako.
Yeah.
Ukisema unaenda Marekani, kwamba how do you go there? Oh, sina faulu.
Mhm.
Okay, kwa hiyo wanakuchallenge. Hata unakuja kusema naishi Marekani, nobody is upset kwamba kwa nini unaishi Marekani.
Mm.
No.
Yeah. Mm.
Wewe bado unapata familia ni kwamba mnajielekea katika mazingira ya kawaida nini. Kwa kuna ile part kwamba mtu ku accept kufanya dream. Kwa mfano mimi nikija huku, mfano obvious clear kwamba mimi nataka kuja kwa polisi.
Mhm.
Faustina kwamba mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa firefighter. Haja kubadilisha, mimi nataka kuwa firefighter. Will they be? I don't know. Kwa hiyo ikitokea event unamvisha kama polisi.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa polisi gani wewe kila watu unacheka, unakuwa polisi inabidi una sura ya nunda. Unaona? Kwa okay.
Yeah.
Kwa akitaka kuwa polisi, I'm supporting that.
Okay.
Lakini wakitaka kuwa sister, I'll be even happier that. Akitaka kuwa sister, I'll be happy.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu mwanaume ambaye ata break heart of my daughter will be in so much trouble.
Okay. Mm.
Atadili na mimi. Atadili na mimi. Ana kesi kubwa.
Yeah.
Yaani kesi yake ni kubwa mno.
Yeah.
Kwa kuondoa usumbufu akisema wewe sister, I'll be so happy.
Mm. Nimependa hiyo.
Juzi tuende kwenye harusi.
Mm.
Faustina wiki moja kabla ya harusi. I'm going to the wedding, I'm going to the wedding, I'm going to the wedding.
Mhm.
Akamwambia, I'm not going to get married. I like to go to the wedding. Hapa haje kufika kwenye wedding hata siku moja. Yaani anavyoongea.
Eh. Eh.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi nataka tu niende tu kule, ni kwamba kufurahia kwa muziki, si kula nini.
Mhm.
That's what ana enjoy.
Mm.
Yeah, lakini kwamba obviously kwamba kama mtoto unajifunza mambo mengine kwamba kama mimi sikuwa crush ndoto zangu na wazazi wangu.
Okay.
Kwa kuna vitu vingine kwamba unabidi kwamba obviously wengine walikuwa wamekuwa crush, lakini haina maana kwamba sasa hivi mtoto lazima uwe doctor, sio lazima uwe nini.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa if ukiniambia mimi nataka wawe kina nani? I want them to be YouTubers, content creators.
Mm. Yeah.
Kwa sababu why do you need to waste your time kwenda kusoma degree ambayo unaweza kusoma vitu ukafanya ukana life lele.
Yeah.
Soma certification. Kuna njia za unaona?
Yeah.
Unataka kuwa computer expert, kwani usome degrees mpaka in the end kuna Cisco certification na ukajua kufanya yale mambo.
Yeah. Mm.
You can do a lot of things even with your own company.
Yeah.
Kwa kuna vitu vinginevyo I'm okay.
Yeah. Mhm.
Unaona? Yeah.
Yeah. Na utashangaa ndo wanakwambia wanataka kwenda Harvard.
Yeah, ndio hapo. Kwa hiyo wakitaka kwenda ile I'm okay with that. Ila wasiposema waende shule I'm okay.
Mm.
Kwa hiyo my goal ni kwamba binafsi mimi sio kwamba If my whatever it's I'm not going to put college burden on them, ila I'm going to instill the process of entrepreneurship, process of investing for the future.
Okay. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Na mimi ukiniambia kwamba what is my goal, mfano lingine kwamba watoto ni kwamba ni mara mia kwamba nikifika wakishafika high school katika mazingira at that time, obviously nitakuwa tuna nyumba nyingine, brand new home, hii hapa itakuwa ni business yao,
Mm. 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 Mm.
if that is my, kama nikiweza kufanya kitu kama ile pale, unaona.
Mm.
Kwa kuna vitu vinginevyo unakuja kuhakikisha kwamba unaweka mazingira kwamba wakiweza kufanya katika mazingira namna ile pale, lakini all in all ni kwamba it's a learning process.
Yeah. Mm.
Kwa mfano, mimi siwezi kuambia mama yangu au baba yangu "I love you", never, sije kuambia nakupenda, are you out of your mind?
Yeah. Mtoto wa Kiafrika.
Lakini kwa siku moja kuambia watoto wangu "I love you" au wenyewe kuniambia mimi, naweza mara 20, mara 50.
Mm. Mm.
Kumwambia mke wangu mmoja, lakini siwezi kumwambia hata nikutana na mama, hata kumhug mama tu sometimes huwa unaamua tu kufanya mara moja moja, lakini ni normal wewe unampa tu mkono.
Mm.
You see the difference kwamba makuzi ya kulia lakini kwamba once it comes to my wife, once it comes to my children, is the life is different.
Yeah. Yeah.
Lakini I cannot kwamba sasa ni change boom, "Hey mama, I love you."
Yeah, it's a normal thing. Mm.
Kuna msiba gani? Umefanya kosa gani? Yeah, kwa hiyo I don't remember kama katika my adult life, maybe wakati I was a kid, lakini katika my adult life
Mm.
sikumbuki kama nimesha kusema "I love you" katika mazingira namna ile pale.
Okay. Yeah, okay. Asante sana EBM. Maana umeelezea vizuri kabisa kwa mifano ya kutosha ili mtu aweze kuelewa. Mimi hapo nina swali lingine ni kwamba kuna hawa vijana ambao wana hii notion ya kwamba ukishapata mzungu basi kesho tu wewe umekuwa tajiri, umeshanunua nyumba Kariakoo pale, una beach plot moja matata. Watu hawa wewe unawaelezeaje au unawashauri nini?
Hilo ni tatizo moja kubwa sana.
Mhm.
Assumption ni kwamba ukifunga ndoa na mzungu umetoka.
Mhm. Yeah.
Assumption ni kwamba kila mzungu ana hela.
Mhm.
Sio kweli. Ukija Marekani au ukienda Ulaya unakutana na mzungu mpaka unamuonea huruma. Yaani wewe mpaka wewe Mwafrika unamuonea huruma.
Mhm.
Unamuonea huruma za huyu mtu huyu itakuwa ni tatizo.
Mm.
Unaona? Sasa
Mm.
unakuta ile changamoto ina affect watu wengi sana, ndio anaenda kwa mzungu akiamini, sababu wazungu wana struggle, wanafanya kazi za kawaida, anapiga box kama sisi, anapiga kazi, yes, anaweza kupata dola 3,000, 5,000, ni hizi za kawaida, ila amefanya catch of saving, amefanya nini, kwa akisafiri kwenda kule inaonekana na hela kubwa sana, lakini sio kila mzungu ana hela.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano mke wangu hana hela, unaona, nimefunga naye ndoa katika kipindi hicho ni kwamba ametoka kwenye usista, alikuwa bado hajapata ile full time job nini, na uko au sio matajiri, watu wenye hela za kawaida katika mazingira yale pale.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba kila mzungu ana hela. Ile changamoto ni kwamba mfano nakumbuka hata ningeenda Tanzania, mara kwanza na wife tumefunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 5, alafu end of May tukaenda Tanzania kwa mwezi mmoja Tanzania na wife.
Mm. Mhm.
Tatizo kwamba sasa kipindi kile hamna Uber, hamna.
Mhm.
Kwa hiyo taxi inabidi ile pale. Kwa hiyo inabidi hata kwenda kukodi taxi inabidi nimfiche mke wangu, nika negotiate, alafu nikija upande wenyewe wanachukulia kama mimi ni tour guide fulani yani. Kwamba wanajua kwamba aje huyu mzungu ana hela moja.
Mhm.
Nauli nimelipa mimi. Kila mtu kwa hiyo kuna hela, kuna nashi kwamba jamaa wa mzungu mambo. Yes, mke wangu ni kwamba tukubaliana kitu kimoja kwamba gharama ya kutunza ya watoto, kuchukua watoto kupeleka katika daycare ni kubwa mno.
Mm.
Alafu ujue nakuzwa na nani.
Mhm.
Kwa hiyo katika kipindi cha kukuza watoto na kuomba yeye mwenyewe anapenda na vile vile mimi, kwa hiyo atakuwa ni full time mom at home, mimi nitakuwa na kazi.
Mm. Mhm.
That is what we started with.
Mhm.
Na ile imesaidia watoto kujifunza mambo mengi mno.
Yeah.
Unaona?
Mm. Mm.
Kuna mtoto masaa 24 ughaibuni, hakuna dada ya kazi, ni mziki mmoja mkubwa mno. Ni mkubwa mno, hamna shangazi, hamna nini.
Yeah.
Kwa hiyo ile pale ni kitu kimoja kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo obvious yes napata income, lakini ni almost kama half half.
Yeah.
Kwa hiyo tume struggle. Lakini unaenda sehemu fulani hata bili sababu umekaa kwenye bili vinaletwa, anampelekea mzungu. Sasa mwenye hela ni huyu hapo. Sasa huwa tunacheka tu kwamba obvious kwa sababu in the end mara nyingi sana, kwa sababu in the end hadi tunatumia tunakuwa ni joint account, yani joint account.
Imekuta hiyo EBM. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yes, now business account, lakini kuna joint account ambayo obviously tunatumia joint account.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo nikiswap mimi kadi, akiswap yeye, ni the same amount.
Yeah.
Unaona? Kwa kuna hiyo changamoto ambayo imeibuka katika mazingira hayo hapo, kwamba kuna ile notion kwamba kila mzungu ana hela.
Mm.
Na hata kama akiwa na hela,
Mm. Mm.
Mm.
Sio kwamba mzungu atakuwa anakupa ile mahela tu bu, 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 bu. No.
Mm. Mm.
You have to be respectful kwamba mtu amestruggle. Kwa lazima na uonyeshe value yako ni ipi.
Yeah.
Yes, wapo watu wanapata hela ile pale.
Mhm.
Usiombe kama atakupa hela, akupe hela yeye kama yeye. Ila wewe kupigia na mwiba sio ana hela sio ni danga la kizungu. Hakuna vya danga hapa. Haya ni maisha jamani. Na ndio kufanya mambo danga baadaye unaenda kuchiti na wewe unamchukua unasema ni danga la kizungu, alafu baadaye unakuja na mswali mwenzako huku. Dream yako ilikuwa ni hiyo. Unapigwa risasi sababu wazungu wabaguzi. Sio baguzi.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Once you play with someone's heart, watakutoa uhai.
Mm. Mhm. Yeah.
Yaani ni bora umuibie hela, sio kuja kumbreak their heart, kwa sababu watakutoa uhai.
Mhm. Mm.
Alafu unakuja kulaumu bwana hao jamaa wabaguzi wala nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Haya, uliuliza swali moja kuhusiana na swala zima la ubaguzi.
Mhm. Yeah, ndo nilikuwa nataka nikukumbushe hapo kwamba manake kwenye media huku sisi tunaona tu kwamba kila siku ni matukio, kila siku ni matukio. Kwa hiyo ni vizuri wewe ambaye unaishi huko ukatupatia mwangaza kidogo tukafahamu.
Yeah. Tazungumzia ubaguzi katika mazingira mawili.
Mhm.
Ubaguzi as a context is a country, lakini katika relationship kuna namna gani?
Mhm. Okay.
Kwanza, kuna makosa makubwa sana tunavyodefine ubaguzi, racism.
Mhm.
Watu weusi wanaamini ubaguzi ni kitendo cha mtu mweupe kumfanyia mtu mweusi, lakini sio definition ya ubaguzi.
Exactly.
Mtu mweusi anaweza kuwa ni mbaguzi dhidi ya mtu mweupe, anaweza kuwa ni mbaguzi dhidi ya mweusi mwenzake.
Exactly.
Kwa hiyo kosa la kwanza ni ile pale. Kwa hiyo tunasema wazungu wabaguzi, lakini ukiangalia ile matendo anayofanya yule mtu ni ya kibaguzi.
Mhm.
Mimi najiuliza, ubaguzi ni kitendo alichokifanya mzungu au ni kitendo fulani?
Mm.
To define dhambi ni nini? Ni kuiba.
Yes. Yes.
Akiiba mzungu ni ameiba, akiiba mweusi ameiba. Tukubaliane pale.
Mhm. Ndio. Mhm. Very true.
Ukiua, akiua Mwarabu ameua, akiua mzungu ameua, akiua mweupe, nani, mtu mweusi ameua.
Yeah.
Lakini changamoto ni hii hapa. Ikija kwenye ubaguzi, hatuendi kwenye action, tunaenda who amefanya kile kitendo.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio mistake ya kwanza.
Yes. Mhm.
Nitaonyesha kwamba baadhi ya vitu ambavyo sisi watu weusi kwanza moja tumekuwa build kwamba hatuwezi kubaguliwa, especially sisi Africa.
Mhm. Yeah.
Maisha yetu tayari ni zaidi ya ubaguzi, maisha yetu yenyewe.
Exactly. Mm.
Tuchukue mfano, wewe hujai kuambiwa mbwa wewe,
Matusi ya kawaida hayo tunatukana na mama na mashangazi na mabibi.
sisi kawaida makofi, mbwa wewe, kenge, nyani, mbwa koko, sawa sawa, mbwa, mbwa koko.
Eh. Mm. Mm. Eh, ni kweli.
Sasa leo hii wewe mzungu uniambie you are a dog, haiumi kwanza dog. Niambie mbwa koko inauma, dog haiumi. That's the first thing kwamba unaambia mimi mbwa, unaambia mbwa nani dog.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mbili, it's very easy to respond. Yes, I'm a dog. And dogs speak this language, English. So English is a dog's language, so we are both dogs. Simple like that.
Mhm. Mhm.
Mbona ukiambiwa ni Mohamed Dewji, wewe ni Bill Gates, mbona ukasiriki?
Mhm.
Unaambiwa ni mbwa unakasirika. Maana wewe ni mbwa kweli.
Mm.
Mimi sio mbwa. Why is it a big deal?
Mhm.
It's not.
Mm.
Ukimpa power buri ndio nakutania zaidi.
Yeah.
Haya. Tuna mazingira kali moja, nimekuja mazingira ya mle pale.
Mm.
Mara ngapi kwa Tanzania au Kenya mwanaume akimtongoza mwanamke, mwanamke anasema toka na chef chef, anatema na mate chini.
Mm.
Mara ngapi anafanya hivyo? Ila mzungu afanye hivyo, yeye CNN itakuwa ni kila sehemu. Ah, huyu mbaguzi tumuondoe. You see the problem?
Mm. Mm.
Kitu cha tatu, hawa watu wa huku sio kama natetea za ubaguzi, naweza niwape context kwanza kabla sija kuingia kwenye ubaya.
Mm. Yeah.
Watu wa huku, ukienda kama Sweden, ukienda huko Latvia, ukienda huko Austria, ukienda Germany, ukienda Finland, original watu ni weupe.
Yes, very true. Mm. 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 Yeah.
Kumbuka ile kabila A ni kabila moja, hawana makabila mengi, wenyewe ni kabila moja, homogeneous, blonde, white, Finnish people.
Mm. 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 Mm.
Sasa akija mtu mwingine wanaku identify yeye black yule pale. Huku Tanzania tuna makabila mia ngapi? 120 na ngapi? 26.
Mhm. Mm.
Kenya na kabila sijui makabila 60, sijui makabila mangapi. Mimi Mluo, mimi sijui Masai, mimi ni nani?
Mm.
Usione kabila ile pale. Wale Wachaga watakuibia hela wale. Wale watu gani si wale? Tuna baguana kutoka kwa makabila yetu. Lakini tunachukulia poa.
Mhm.
Tunabaguana kupitia na dini.
Wewe ni Mkristo lakini wewe ni Mkatoliki, mimi ni Pentecost, hatufungi ndoa. Wewe usije kufunga mwanangu, usije kufunga ndoa na wale Waislamu. Usije kufunga ndoa na Msabato. Usije kufunga ndoa na Assemblies wale ile pale. Lakini hatuoni kama ni ubaguzi. Ila mzungu akisema bwana, I'm not interested kuwa na relationship na wewe, huu ni ubaguzi.
Mhm.
Umeplaka umekosa, ni mbaguzi.
Mhm.
That is the problem. Tuna confine ubaguzi mpaka kitendo kifanye mzungu. Ila tunasahau kwamba sisi tunafanya vitendo vya kibaguzi.
Mhm.
Ubaguzi ni kitendo. Ubaguzi sio mfanyaji ni nani.
Mhm. Yeah, very true.
Mbili, ubaguzi ni wrong. Haijalishi under what circumstances, ni wrong.
Mhm.
Ila sasa kwa sababu watu weusi tunaamini kwamba kitendo anachofanya ni mweupe, basi kuna vitendo vingine wanafanya watu weupe sio vya kibaguzi, lakini tuna play a race card, ubaguzi ile pale.
Victim. Uh-huh. Mm.
Nitakupa mifano.
Mm.
Kuna mchezaji wa mpira miguu anaitwa Al Hadji Diouf, alikuwa mchezaji wa Senegal, timu ya taifa, alikuwa anacheza Blackburn Rovers.
Mm. Mhm.
Washabiki wanamzomea, akamtemea mate mshabiki mzungu.
Yeah. Mhm.
Alikuwa kadi ya njano, maisha yakaendelea. Hakuambiwa ni mbaguzi.
Mhm.
Patrice Evra ni mchezaji alikuwa anacheza Manchester United kipindi hicho. Ni mweusi, ni Mfaransa, lakini anatokea West Africa originally.
Mhm.
Wazazi wake kutokea huko West Africa.
Mm.
Alikuwa na bifu na Evra na Suarez, ambaye Suarez anacheza Liverpool kipindi kile.
Mm. Yeah.
Katika kupeana mikono, Evra akanyimwa mkono, yani Suarez akamruka Evra. Suarez alikuwa labeled ni mbaguzi mpaka alihama Uingereza akaenda Barcelona.
Mm.
Lakini mwaka juzi 2018 19,
Mhm.
Douglas Costa, mchezaji wa Brazil, ni mweusi, alimtemea, alikuwa yuko Juventus, alimtemea mchezaji mzungu mate, alipewa kadi.
Mhm. Mm. Mm.
Hakuna media iliyosema ni ubaguzi wa rangi, ila mzungu anatemea mate mchezaji mweusi.
Mm.
Hey, mkono tu angalau alivyo atemea mtu mweusi. You see that the problem is hapo.
Mm. Yes.
Tuache hapo, tuje upande wa pili.
Mm.
Wewe una date mzungu,
Mhm.
unataka kufunga ndoa na mzungu. Sasa ngoja kupeleka nyumbani kwetu Kigoma, nipeleke nyumbani kwetu Tukuyu, nipeleke nyumbani kwetu huko wapi Katavi, Iringa, sijui huko.
Iringa. Iringa.
Unafikisha kule, unasema mwanangu, hatutaki tuletea majini, hatutaki kufunga ndoa na mzungu, lazima ufunge na mtu anayekula dogi mwenzako.
Mhm. Na kuna nyingine hapo EBM, ukimleta mhehe mwenzio mahali milioni 1, ukileta mzungu mahali milioni 20.
Mwenzako. Hiyo ni changamoto kubwa mno. Haya sasa, haya unaleta mzungu wanakwambia bwana, sasa bwana wakwambia mahali ni kubwa, wanakwambia ni kwamba usifunge ndoa na huyu mtu.
Mhm.
Sawa, lakini watu wasema ni nini? Wazazi wangu bado wana mambo ya kikabila, haya mambo ya traditional nini.
Mm.
Lakini the same event, assume umepelekwa nyumbani kwa mzungu, alafu wazazi wako sema bwana, hatutaki kufunga ndoa na huyu mtu.
Yeah. Mm.
Wale watu ni wabaguzi bwana.
Yeah.
Hivi na hivi na hivi.
Mm.
Wale wanasema sasa kuna ubaguzi kumkataa mzungu.
Yeah. Yeah.
Haya, kutoka pale tuje kutumia terminology mzungu ni ya kibaguzi.
Mm.
Wewe tuchukulie mzungu huyu, utakuta mzungu mtu mweupe anaenda kwenye vijiji au sehemu zingine, anaitwa mzungu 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 ile pale.
Mm.
Wewe ni mtu mweusi black, pita mtaa pale Stockholm au vijiji fulani huko, unaitwa black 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 black,
Mm. Yeah. Yeah.
au unaitwa n word n word, utajisikiaje? Ah, jamaa wananibagua.
Yeah.
You see the problem?
Mm.
Sisi tunafanya vile vile, lakini hatuoni kama ni ubaguzi.
Mhm. Okay.
Chukua mfano mmoja, huyu Harry, Prince Harry na yule mwanamke wake.
Mhm. Mm. Meghan.
Mimi hapa sio tajiri.
Mm. Mhm.
Claire au Faustina afunge ndoa na mtu ambaye sio Marekani, I have no problem,
Mm. Mhm.
ila anataka kufunga ndoa kwa niaba ya green card au ni kweli unampenda mtoto wangu? I have to question those questions.
Mm.
I have to question your motive.
Mhm.
I have to protect my daughter.
Mhm.
That's my responsibility.
Yeah.
My responsibility.
Mhm. Yeah.
Sasa wewe Meghan,
Mm.
achana mambo ya rangi.
Mm.
Meghan chukue ni mzungu.
Mm.
Meghan, you are not from the royal family. Royal marries royal.
Mm. Mm.
Huwezi kuchukua msichana wa mtaani, haijalishi ni nani, kuja kuolewa royal.
Mm.
Lazima mtoto wa general, mtoto sio wa nani. Kuna ukoo fulani umeandaliwa, mavazi yao nini. Sio unakuwa kwenye Hollywood huko, umeshakaa huko kwenye umeact, umefanya mapenzi on screen, afu uje kuwa princess.
Mm.
No, that's not that way.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, Queen na familia yake walikuwa na responsibility ya kumprotect queenship na ile pale.
Yeah.
Hicho kitu cha kwanza.
Kitu cha pili, wewe ni Marekani. What if you undercover CIA? How do we know? Let's be honest. Mimi kama ningekuwa queen, nisingefanya vile, nikakupiga pale, nikakupa pale, nikakupiga lie detector test. I don't care who you are. Nakupiga lie detector test. Polygraph inakutandika. Utaki ondoka. I'm protecting the queenship na kingship, royal family. Watu kama ni CIA, I don't care who you are. Unakuja pale, alafu unaweza kusema kwamba hao ni wabaguzi. Yeah, you outsider. Ni outsider. Watu kaolewa na kabila lingine ambao sio kabila pale. Wewe ni outsider wa ile kabila. Ukifika pale sasa utapiga sura kama pale. Mimi mwenyewe nikienda na mke wangu, nikienda pale nyumbani na mke wangu, napiga sura mablo na watu wengineo. Yeye ni outsider. That's the life is. Hawezi kuinteract kama vile ni jokes na kila kitu kama the same.
Yeah.
Haya, ukitoka pale, wanazungumza kwa Oprah, bwana, kabla wakati mimi na mimba walikuwa wanataka kujua mtoto atakuwa ni mweupe mweupe au mweusi mweusi. That is not racism. Even black, yani mwanaume na mwanamke wote ni black, wanakuwa interested kujua mtoto ana rangi gani. That's called parentinghood. Hilo ni swali. Mimi mwenyewe nilienda kufanya, tulifanya nani, ile nini, ile ultrasound ya 3D kuona mtoto anafananaje. Yaani kwamba atakuwa na nose, pua kubwa, atakuwa na rangi ya namna gani. Wanaonyesha ile. Those are normal things. Na sio ubaguzi. Mzazi yote ile pale, je, mtoto atakuwa mrefu, anaangalia zile centimeters. It's not about racism. Plus, mnakuwa ni two people of completely different race. Those are the questions people should know. Wanakuangalia je, mtu atakuwa na disease fulani. Sio ubaguzi. Ndio teknolojia sasa hivi inabidi watu waangalie vitu na mle pale. Kwa lakini you can play a race card kwa sababu ile pale. No, it's not racism. Kwa unaona kwamba lakini media, Oprah na wengine wakana racism, queen racism. No, that's not racism. Kwa it depends how you play as a victim. Haya, tutoke pale. Tuje kwenye kitu kingine. Mauaji ya black hayo ambapo tuje katika larger context.
Yes.
Hivi unafahamu kwamba wazungu ndio wanauliwa wengi na polisi kuliko ni black? Do you know that?
Ah, okay.
Angalia statistics.
Si tunaona huko vya kwenye TV tu tunavyoonyeshwa.
Hiyo TV na TV gani? Ni CNN na hizo TV chache, kwa sababu is the agenda kuonesha racism, ni agenda ya Democrat kuonesha kwamba kuna hapa ili black ndio wapigia kura.
Okay.
Ila sio kwamba yes, ubaguzi katika maupo, lakini sio kwamba kila black anauliwa na polisi. Kuna wengine ambao anamtoa bastola polisi. Kwa mfano, last week kuna maandamano yanatokea kusini New York wapi, kuna jamaa black mmoja ametangaza kwenye treni, "Nipeni hela, msipeni hela, nipe hela, napiga mtu mpaka naua mtu." Kwenye treni amezungumza hivyo. Jamaa kuna jamaa mmoja obviously ni mzungu, alikuwa marine, alikuwa mwanajeshi, akamtandika kabali moja matatu mpaka bahati mbaya akafariki yule mtu. Kwa hiyo wameandamana kwamba wao bwana mzungu amemuua mtu mweusi. No, huyo alikuwa ni threat, na kila mtu audio, video zinaonyesha jamaa anavyotamka kwamba anataka kuua watu, anavyothreaten watu. Ametoka jela huyu jamaa. Why? Unaona kwamba ni that's the problem. Black people wanauliwa wengi na polisi, nani, black people wanauliwa wachache, white people wanauliwa wengi, lakini white people wakiuliwa hakuna media zinazotangaza in detail. Ngoja nikupe perfect example. Wakati wa maandamano ya George Floyd, the same ilikuwa ni around June, yale pale kwenda July. July ile weekend ya July 4 ambayo ni nani ya independence ya Marekani.
Yes.
Chicago kuna black mmoja ambaye ni gang, alikwenda alipiga risasi akaua watu 16. CNN wala nini zikutangaza. Na aliua black mpaka mtoto wa miaka 4 aliuliwa.
Oh no. Oh no.
Lakini watangaza sababu kwa kipindi cha ile paka ni ile pa ni black unaonewa, lakini black akiua black mwenzake is not a big deal. Polisi in Memphis, nani Tennessee, polisi sita wote black walikamata, walipiga black mwenzao, piga mpaka ija kamera video zile video ngoja ngoja, alipigwa mtu akaenda akapelekwa hospitali akafia hospitali. Kurelease zile video ilibidi watu mpaka waende mahakamani, familia iende mahakamani, wanasheria hata kurelease sababu itaonyesha black ni wabaya. You see that problem? Kwa video watu kurudisha video, black walimpiga kisa sio ni traffic violation, kisa ni issue ya jamaa girlfriend wake, si kwa nini, kwa ni personal issue, akaleta polisi wenzake black wakapiga mpaka kaua, lakini hamna maandamano kwamba Black Lives Matter kwa sababu ni black sio black.
Yeah. Yeah.
Recently kama ulisikia, kuna mtoto mmoja ambaye alipigwa risasi iko Kansas City, mji unapoishi mimi, kwamba alikosea akaenda nyumba ya mzungu mmoja, yani namba ilikuwa ni sawa, lakini akakosea jamaa akapiga risasi.
Yeah.
Yule kijana kile amepona, bahati nzuri. Issue ni kwamba from that moment, without the data information yote ile pale, ni ubaguzi, mzungu ni racist.
Mhm.
Moja kwa moja maandamano yakaanza moja kwa moja mpaka baadaye nakapiga simu kuongea na familia ile pale. Masupastar wote wa Hollywood wameandika bwana, huu ni ubaguzi, just to stop, which is okay, I'm okay. Mbona ndo ikachangishwa zaidi ya dola milioni 2, si milioni ngapi, kumsupport black family.
Mm. Mm.
The same week the following things happened.
Mm. Mhm.
The same week
Mm.
kuna mzee mmoja alikuwa anacheza na mtoto wake, ni mzungu, anacheza na mjukuu wake mpira, aka ka tennis kakaruka kaenda kwenye nyumba ya jirani, kaenda kwenye nyumba ya jirani, wanaenda kuchukua ile pale, jamaa black mmoja ambaye ametoka jirani akawapiga risasi, akampiga risasi huyo mzee na akatoka toka miaka 3 si 4, kamechubuka ili huyo hapa.
Mm.
Lakini media hakuna mtu anasema kwamba life matter whatever whatever, wala kuchukua senti moja, wala mna Biden kupiga simu.
Mm.
The same week kuna cheerleader alifungua mlango kwenye gari akijua gari kwa sababu ni usiku kama saa 3 saa 4 kwenye mall, kufungua gari, kumbe gari sio ya kwake. Jamaa akampiga risasi, akapiga risasi, akakimbia. Mmoja yuko mahututi mpaka sasa bado hajatoka, wengine akapigwa pigwa ile pale. It was not kwenye media, haikuwa kwa sababu walikuwa ni wazungu. The same week kuna vijana fulani walikosea njia, wakaenda kwenye nyumba moja, yaani kwenye sehemu moja nyumba kwa wamejitenga nyumba moja, jamaa akatumia rifle akapiga risasi akamuua kijana mmoja, mwingine akapona.
Mm.
Hakuna hizo ile pale, ni media moja, ni hizi YouTube zingine wanazungumza na mambo mengine, hakuna ile pale.
Mm. Mm.
The same week ikatokea issue nyingine tena, polisi wamepigiwa simu kwamba kuna domestic violence nyumba, mfano kama nyumba A, hii nyumba hii hapa.
Mm.
Polisi walipokuja wakakosea, wakaenda nyumba B, nyumba zilikuwa zinaangaliana.
Mm.
Kwa baadaye kwenda nyumba hii hapa, wakaenda nyumba hii hapa. Wakati wako pale, zile kamera zao wakashtukia kwamba wako kwenye wrong house. Ilikuwa ni usiku kama saa 3 saa 4. Walipogundua kwa wrong house wakazungumza, bwana, tumekosea nyumba hii hapa. Nyumba yenyewe ni ile pale, sio hii hapa. Wakati wanataka kuanza kutoka, yule mwenye nyumba akafungua mlango. Kumbuka mtu kama ndani ana giza, wako nje kuna mwanga. Aliyofungua Marekani kushika kulika bastola ni haki ya mtu, ni constitutional.
Mm. Mm.
Akatoka na bastola ameshika hii hapa, ni nani anagonga mlango nyumbani saa 3 saa 4 usiku? Ni noma uanze kupiga simu mtu saa 3 usiku, tupigeni simu huko Marekani. Sababu amesha kulala.
Mm.
Kutoka anaonyesha bastola yake hii hapa, anaangalia kinachotokea nini. Polisi walishusha risasi zaidi ya 16.
Ah.
Zinaonekana ni video walirelease video baadaye. Yule mzee akafariki pale. Pale pale akafariki. Mama mke wake anatoka pale naye anatoka nje, wakashusha zingine, mwanamke akili kufa. Mtoto kwa mle ndani akapiga simu 911, analeta polisi, polisi ndio wako hapo hapo nyumbani kwako. Je, kuna mtu anazungumza kwamba ni life matters sijui nini? Media zinazozungumza ni show church ndio zizungumza.
Mm.
So I don't give a damn about the stupid Black Lives Matter is another scam.
Oh. Mhm.
I don't care.
Mhm. Mm.
What I care is all lives matters. I don't care ni nani.
Mm. Yeah. Yeah.
Kama mtu kwani kama ni kweli, kwani msikavu wazungu wakiuliwa? Mwafrika mtu mweusi akimuua mzungu hamzungumzi.
Mhm. Yeah.
Mweusi akimuua mweusi hamzungumzi.
Yeah. Mm.
Black kill black people na uo black wenzao ni wengi kweli polisi wanavyoua black.
Mm.
Lakini hamna tunavyozungumza hiyo, tunavyozungumza abortion black, hiyo Democrat wanazungumza abortion right ya Marekani, right ya kila kitu.
Okay.
Nani unajua kwa 80% ya abortion unafanya ni black people.
Mm. Mm.
Kama ni kweli nyinyi mnasema life matter, kwa nini sisi msipinge abortion ya black people?
Mhm. Mhm.
Hii ni scam nyingine, black abortion to you to stop, lakini ina target watu gani?
Mm.
Black people.
Mm. Okay. Okay.
So for me, I don't give this is stupid about Black Lives Matter, all lives matter.
Mm.
I don't care.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa hivi inafika kipindi kwamba inafika kipindi kwamba mzungu anaogopa, inabidi kupita kwa kusalimia ile fake, kwa sababu anaogopa asikusalimia utakuta ni racist.
That's all that matters.
No, I don't care salamu yako.
Mm.
Sasa hivi California tunataka kupitisha sheria, wameshapitisha kwenye ile nani, wanataka kupitisha kwenye kwamba kila black aliyoishi California kuanzia si mwaka 70, mwaka 1970, si mpaka si mwaka gani, anapewa milioni moja moja, dola milioni moja moja. Eti kisa cha slavery. Are you kidding me? Hiyo era iko wapi? Era wanatoa ndio watu wazungu ndio walipe tu kulipa black. California sio jimbo lenye halikuwa na slave. Halikuwa na slave. Yaani kwamba kwa sababu tuna create a culture of ile kwamba kuonekana kama ile kwamba nani, yani kwamba ni ile kwamba kila kinachofanya mzungu ni ile pale.
Mhm. Mm. Mm.
Ukienda kwenye nani NBA basket wanacheza wengi ni black.
Mm.
Ukienda kwenye nani wanacheza black. Lakini ukienda kwenye swimming wazungu, hawa wazungu wanatutawala bwana. Nyinyi kwa kila mnakuwa kimya.
Mm. Mm. Yeah.
Haya.
Yeah.
Wanaforce kila mtoto ambaye amezaliwa ambaye ni interracial lazima awe black. No.
International child is not black, is not black, is not white, is a mixed child. Barack Obama sio black person.
Mm.
No.
Yeah.
Ni mixed.
Mm. Yes.
Barack Obama amezaliwa babake ni black, lakini Barack Obama kwanza ni 50-50, hiyo ni moja.
Mhm.
Mbili, amekuwa maisha yake yote amekuzwa na wazazi wa kizungu. Huo black ametoa wapi?
Mm.
Wa 100%.
Mm. Mm.
Hiyo tuna play race card ili niingie White House. Lakini aligombea Chicago mara ya kwanza useneta, aligombea na black kama vile black mwenyewe.
Mm.
Black akamwambia black wewe sio black, na play race card.
Mm.
Barack Obama akashindwa kwa kutumia hapa. Akasema no, wewe sio black kwa sababu umeishi na wazungu. You see the problem inapokuja. Kwa hiyo ni kwamba race hiyo hapo.
Yeah.
Kama vile Kamala amekuwa vice president kwa sababu Kamala hajawahi kujitangaza ni Africa nani ana black.
Mm.
No, hajawahi.
Mm.
Kwenye Senate alijideclare yeye kama ni nani, alijideclare kama ni Indian whatever.
Mm.
Ila ilivyokuja kwenye kugombea unani makamu kugombea urais ule mara ya kwanza, oh, mimi ni black.
Mm. Mm. Mm.
Amepewa vice president kwa sababu ya among other things ni blackness.
Mm.
Kwa sababu yake mtu anasema hapa nitachagua mwanamke mwenye sifa hizi hapa.
Mm.
Yaani au ule I'm not against mfano yule mwanamke aliyepewa ujaji Supreme Court, lakini huwezi kutangaza.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, wewe tangaza bwana, nimemchagua huyo hapa Kasanji ana sifa hizi hapa. Lakini Biden anatangaza kwamba nachagua nominee nitakaje kumtangaza mwaka huu atakuwa ni black woman.
Mm.
It's against constitution kufanya vile.
Mm.
Kwa sababu maana kwamba umeondoa watu wote ambao wenye sifa ni wazungu, umeondoa wanaume wote.
Mm. Mm.
No.
Mhm.
Kwa mimi hata Kasanji hata kama ana sifa namna gani namna ile pale, lakini hata mwenye deep down unamdhalilisha kwa sababu ni kwamba hata kabisa na mimi naambia wewe usimepoa sababu ni black.
Mm.
Lakini kwamba yes, wewe ulikuwa ni jaji mwenye sifa zake nzuri, so we are going to destroy ile pale.
Exactly. Mm.
Sasa hivi kwenda kwenye medical school ukiwa tumefeli tu kwa sababu wewe una marks za chini, kwa sababu ni black, unaingia mle ndani. Kwa mimi sisi kwenda kwa kila doctor kwa sababu ni black. Zamani kwa doctor black tunamheshimu, sababu jamaa amepiga Harvard huyu matata.
Mm.
Lakini sasa hivi inaweza kushuka, imekuwa ni ile kwamba okay, ukiwa tu ile pa kusema mimi ni lesbian, mimi ni gay, mimi ni nani, unapewa admission. No.
Mm.
Do you meet the criteria?
Yeah. Yeah.
Kwa the same unaona hii narration ya race ndio narration inakuja katika LGBT. Kwamba sasa hivi ni kwamba kusema mimi ni LGBT, unapewa hiki, unapewa hiki, unapewa hiki.
Mhm.
That's the problem. The same way sijakataa racism ni tatizo, lakini inaenda katika level ambayo is out of control sasa hivi.
Mm. Mm. Mhm.
It's out of control.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anasema bwana, mimi sasa kufundishwa na mwalimu lazima mwalimu awe black au awe white. Like, are you kidding me?
Mhm. Yeah.
Unaona? Mimi watoto wangu unajua kwamba alikuwa hawana concept ya kuwa black and white, walikuwa hawajui. Mfano mwaka jana asubuhi tulikuwa tunaongea nikasema kuna mtu fulani amepost kwenye comment kwamba yeye anataka mtoto wake afundishwe na nani, mwalimu anasema kwamba nani anataka kufundishwa na mtoto wake mwalimu wake black.
Mm.
Sasa Faustina honestly hajui. Sasa I also want to have a teacher who is nani, I would like to have a teacher who is black. Wakasema wewe, wakamwambia black yule pale amekaa kwenye kochi. Oh, that is baba, that is not a black person.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba wewe unachukua pale unipiwa na venyewe hajui kwamba concept ya white black ni nini. They don't, kwa sababu wanasema hata mama yao ni peach.
Mm.
Huyo anasema ni brown.
Mm.
They do not care about those things. Lakini sisi tunaweza kuweka kwamba wewe ni black.
Mm.
Kwamba kuna ile pale walianzisha mpaka course darasani kwamba unaitwa critical race theory kwamba black woman ni maskini kwa sababu tu hao white walikuwa darasani ndio wanakufanya wewe maskini.
Mm. Mm.
No.
Wow.
Hawa white hawakumiliki slaves, sio kama kila white yote, kama vile ule kile kia wengine kule vijijini kwamba kila mzungu ni tajiri, basi na kila mzungu alikuwa na slaves.
Mm.
Do you know the first person in America to own slave legally was a black person?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini hatuzungumzi hiyo hapo, ndio owner.
Yeah.
Na kuna black walikuwa wame own slaves, na wale slave owners ambao ni black walikuwa ni vimeo kuliko ni white slave owner.
Mm. Mm.
Lakini tunachukulia ile pale tu simple.
Yeah, ni kweli.
Kwa
Mm. Kwani waliokuwa wanatuuza si ni wenyewe, ni ndugu zetu ndio walikuwa wanatuuza?
ndio hao. Kuna Mwingereza mmoja ambaye ni alikuwa anahojiwa na CNN. Wakasema nyinyi Uingereza bidi mwalipe si watu slaves.
Mm.
Sasa wana tatizo tunaweza tukawalipa, lakini vile vile kumbuka Uingereza ndio nchi ya kwanza ku abolish slave.
Mm.
Watu zaidi ya 2000 walikufa wanajeshi wao kwenda kuzuia slaves baharini. Lakini vile vile na wale wa Afrika wale chiefs walikuwa wanauza na wenyewe walipe kwanza, sababu sisi tunaenda kule kukamata mtu.
Mm. Mm.
Waliwakamata wenyewe ndugu zao wakaweka kwenye nani. Kwa wale ndio waanze kulipa kwanza.
Mm.
Yes, imeshatokea.
Mm.
So what? Hatuwezi kuweza kuanza pale kwamba tunaishi katika kwa sababu tuna create a culture of kama vile culture ya colonization ya Afrika.
Yeah. Mm. Mm.
Hatuwezi kuendelea kwa sababu kwamba moja, nimefeli darasani because of colonialism.
Mm.
Mrembo nimemtongoza nimemkosa ni colonialism. Nani unakuja pale hatuendelee kwa sababu ya colonialism. Hatuendelee kwa sababu ya upumbavu wetu na uongozi mbovu na rushwa zetu ambazo zina maana.
Mm.
Huo ndio sababu kama kutawaliwa, mbona Marekani itawaliwa?
Mm.
Wala Marekani itawaliwa.
Yeah.
Canada sitawaliwa, wenyewe wako wapi?
Yeah.
Kwani Japan sikutawaliwa? Kwa nchi zile? Hizi ni ujinga wetu wenyewe ule pale tunaofanya. Kwa hiyo tunavyochukua ile umbrella ya colonialism ndio umbrella tunaitumia hapa. Kwa nini black tumeshindwa kusoma wala nini? Unajua Mayweather yule the boxer billionaire hajui kusoma.
Yeah, nilisikia hiyo.
R.
Nilisoma hiyo.
Kelly hajui kusoma. Hata kusoma darasa kwanza hajui kusoma. Alafu Marekani kwanza chekechea mpaka high school ni bure. Unaniambia kwamba umeshindwa shule ya msingi mpaka high school. Kwa kuna vitu vingine kwamba sijakataa, lakini ni kwamba it depends how you define racism. Mimi nilifika Marekani, jimbo la kwanza kukaa ni jimbo lenye watu 94% by then ilikuwa white people. Hakukuwa na tatizo hata moja. Sasa mimi kwanza moja nisha kuingia kwenye event ya watu 600, alafu black ni mimi peke yangu. Depend how do you view yourself? Do you yourself kama ni victim au unajiview mwenyewe kama superstar mle ndani? It's a mental decision.
Yes.
Kwa sababu kama vile vile ni kwamba ni aje mzungu akienda kijijini unamuona kama ni superstar. Kwa nini kuwepo katika wazungu kwa peke yako sio superstar? Sababu na wenyewe wanatamani kuona mwako nani? Yule jamaa yule black. Unaona? That's how it is. Unaona?
Yes.
Unaweza mtu iko, oh, mume wangu ni international kutoka Tanzania anajisifia. Yeah, you have to is how you present yourself. Siku moja nikaenda kwenye kijiji kimoja, mountain fulani.
Okay.
Tumeenda kama kwenye utalii. Sasa kuna kule ile jimbo kuna watu ambao hawajawahi kutoka ile jimbo au ule mji ule kwetu. Mtoto sasa ilikuwa ni winter, nimefunika kila kitu baki uso. Mtoto akauliza swali kwamba nani, kwamba kwa nini wewe sura nani, kwa nini usoni ni nani ni nani ni una nani una nani ni mweusi, nani kuna rangi kama nyeusi. Unaona? Alichokisema mama yake akashtuka akajua, ah, sio vizuri hilo swali nini. Nikasema no, hajawahi kukutana mtu black. Nikamwambia no, mimi ni black katika hivi kuna watu je, hiyo ni racism? Sio racism, ni knowledge. Mtu alikuwa hajawahi kukutana ile pale. Kuna watu wanakaa vijijini huko hizi nchi za Ulaya au wengine, kuna majimbo mengine hajawahi kumuona black person in real life, kama vile vijijini kwetu hajawahi kumuona mzungu. Anaweza kumuona mzungu sasa, hivi ngozi yako iko vipi? Anagusa nywele. Mimi naenda, mimi kwa sababu niko director wa Afrika kwenye organization, unaenda baadhi ya vijiji watu hawajawahi kuona mzungu, kwa mtu anakuja kugusa nywele zake, kile kugusa nywele anasema wananibagua, wanaona mimi mchafu. Na hiyo ni definition unayo wewe kichwani mwako. Mimi kama kubaguliwa vile nimeshabaguliwa Afrika vile vile.
Okay.
Nimeenda napata Ethiopian Airways, naenda Madagascar kipindi safari ya kwanza. Nafika Ethiopia, nashuka kwenye ndege. Kuna muda wa kupumzika sio masaa 8, naagiza chakula, unakaa dakika 45 hujahudumiwa, wanakuja wazungu pa wanahudumiwa. Na nimeagiza sambusa tu na chai ambayo chai ni maji ya moto na majani ya chai. Ule sio ubaguzi, unaagiza wanakushangaa. Nikasema labda alikuwa kwa busy. Niliporudi mara pili na ile ndege nikapita the same restaurant, nikakutana na the same experience. Siku moja nimekaa kwenye baa moja Dar es Salaam. Nafika pale nimekaa, hakuna mhudumu anakuja kunihudumia mimi kwa sababu kwa ni muda wa lunch. Kwa muda kama dakika 15 20. Wakaja wazungu wawili, wakaja wahudumu kama 8, 7 8 kuja kumhudumia wazungu. Nikakuta manager sasa. Nimekaa kama dakika 15 20 sijahudumiwa na kitu mtu yote pale. Mbona kuna hawa wazungu wamekuja kuja kuhudumiwa watu wa 8 hapa? Wote huja ni wageni hivi na hivi. Nikasema, oh, by the way mimi sio Mtanzania, mimi ni Marekani na mimi ni mgeni. Yes, na passport moja na unanipa visa. Eh, na mimi ni Marekani. Nasema tatizo kama hiyo ni discrimination, lakini unachukulia kama ni poa, ni wageni. No, huo ni ubaguzi. Wewe tu yaani customer anakuja mtreat vile vile. Unaona? Kwa kuna vitu vya namna ile pale ambavyo vina play part katika mazingira ya namna ile pale. So it's very challenging. Kwa mimi, in my opinion, ni kwamba ubaguzi upo, lakini don't play a victim kwenye vitu ambavyo vingine sio racism. Kuna vitu vingine umepigwa kibuti, umepigwa kibuti tu. Yeah, that's umekosa, umekosa, umekutana competition kali, umekosa ile pale. Ah, Samatta hapangwi pale Aston Villa kwa sababu ni mweusi.
Yes.
No, kwa sababu anayecheza pale namba ni better kuliko ni wewe na niko pale muda mrefu kabla yako wewe.
Yeah.
Kwa sio kila kitu ni racism, kuna vitu vingine ni obvious. Lakini vile vile ni kwamba mimi ni manager. Kuna mtu amesoma Marekani hapo kuanzia darasa la kwanza mpaka masters. Wewe umesoma huko St. Tofiki Sanje huko. Umekula maparachichi tu huko. Alafu unajisema mimi ni registered nurse. Ni mwajiri nani hapa? Sasa mwajiri mwenzangu Marekani mwenzangu. Tanzania vile vile mtu wa UD mwajiri mtu wa UD. Mtu wa Mzumbe anampa kipaumbele mtu wa Mzumbe. Mbona mjesema wanapendeleana? Mnyakyusa anamwajiri Mnyakyusa kwanza kipaumbele. Mkristo anamwajiri Mkristo mwenzake, Muislamu anamwajiri Muislamu mwenzake kipaumbele. That's how it is. Tumeona utawala uliopita Wakristo walikuwa wanapata chance nyingi, utawala huu ni Waislamu. Kula kwa zamu. Hey, kwa lakini hatulaumu vile, lakini mzungu akifanya kitu mnaandamana ni CNN. For me Huwezi kunibagua, huwezi kunibagua, huwezi kunibagua mimi.
Okay.
Injustice kama injustice nyingine zinazotokea.
Mhm.
Yes.
Mm. Yeah.
Kama bongo bongo unapigwa na makofi, pumbavu, mbwa, kenge, teke hilo huko. Unapigwa kama mwizi, alafu hujasema una wabaguzi wenzako. Hapa mtu anakwambia kitu kidogo, oh, ubaguzi unaweza kulialia.
Mm.
Acha wewe mambo ya kapige box ukakusanya hela zako, invest hela, pata hela.
Mm. Asante sana kwa explanation nzuri, maana kuna vitu ambavyo mimi pia nilikuwa sivijui, nimeweza kujifunza na hicho ambacho umeelezea. Kwa hiyo na imani watu wengi pia watapata kujifunza hapo. Ila sasa nina swali la mwisho la kizushi.
Ndio.
Swali langu la kizushi ni kwamba EBM, wewe bwana, umekuwa ukijitoa sana kwa ajili ya watu wengine, especially sisi ambao ni wadogo wadogo tunakuwa. Nashukuru kwamba umeweza kunipatia interview hii, tumetumia lisali moja na zaidi na nusu na zaidi.
Yeah.
Ni kwamba una majukumu mengi, lakini umeweza kuweka muda huo na kuweza kutoa historia yako ili watu wengine pia waweze kufaidika, sio mimi tu peke yangu na platform yangu, bali na watu ambao wanaweza kutusikiliza. Sasa huwa nawanda sana huu moyo wako, yani huwa nauwazia sana kwamba EBM bwana unaweza ukamtafuta una shida fulani, basi na anaweka muda kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuelekeza, unajitoa sana. Sasa mimi huu moyo wako nimekuwa nikiustaajabu sana. Kwa hilo ndo swali langu la kizushi.
Ni swali zuri. Ni kwamba ni aje, in short, kila kitu kina mwanzo wake. Mwanzo wa mimi kuwa nafanya mambo, labda mtu anaweza bwana, unapanga muda, unafanya kitu kama pale. Tunaanzia kwenye makuzi ambayo tumekulia, kwamba obviously nyumbani mnavyokuwa, obviously, tulikuwa ni familia ya kawaida, sio kama ni matajiri, tuna makunywa ya maziwa nini, lakini kwamba ni familia ya kawaida. Kwa ni kwamba ile pale watoto tuko wengi, kuna ile kusapotiana pale pale watoto kama watoto, lakini unaona ile mifano kaka zako, dada zako wanafundisha tuition, wanasaidia watu wengine, una here and there good ile. Kwa hiyo nimekulia katika mazingira kwamba kumsaidia mtu mwingine without expectation kwamba atapata kitu fulani, that is a normal thing. Hicho kitu cha kwanza. Kwa watu ambao hawafahamu, mimi nimemaliza form 4, nafundisha tuition ya form 5 na form 6. Sasa hivi wanafundisha bure. Like obviously kwa nisaidia mwenyewe kugrow mwenyewe katika confidence na mambo mengineyo.
Yeah.
Nimeenda niko form 5 nafanya tena form 6, nafanya sio nafundisha tuition. Kwa kuna mambo mengine, so kuna watu wengine kwamba wanafundisha na kulipa, kuna wengine kwa ni bure. Kwa mimi watu nafanya bure, lakini kwamba kitu kingine kwamba nakijua mimi. Kwa nini wote tukikose? Unaona? Kwa sababu nisipofanya kile kitu hapo unapigia, what do I gain? Mimi kufanikiwa kwa una fail. Alafu kitu cha kwamba naweza kukusaidia in a short time katika mazingira yale pale. Hicho ni kitu cha kwanza katika overall.
Yeah.
Lakini katika kitu kingine kuna zile laws ambazo hata kwenye Biblia imeandikwa, mtendee mtu kitu kile ambacho unatamani wewe utendewe. Unaona? Mimi hapa natamani siku moja Wode Maya ana sijui million subscribers, nifanyie interview, unamwandikia email, anapokea mail nyingi hajawahi kujibu, it's okay. Natamani siku moja YouTubers mwenye watu milioni 10 aje kuniambia bwana EBM, nimemwandikia message bwana, I'm okay to interview, do interview. It's my mileage. Unaona? Natamani mwingine aweze kunisaidia. Kwa kama natamani mtu milioni subscribers zote milioni 5, milioni 10 aweze niweze kufanya naye interview. Mimi nikifanisha na wewe mwenye unani followers 500, 1000, 2000, mimi ni kama mtu mwenye milioni au milioni 2 na mimi na milioni 1 150,000. Kwa the gap is the same. Kwa nini nitake mtu fulani nitendee wema alafu mimi akija mtu mwingine nimpige teke aondoke kule? Kwa kuchukua kile simple logic na mle pale. Yes, najua unaweza kujua mimi ni mkubwa, lakini vile mimi natamani vile wakubwa wengine wanisaidie. Kwa kile nachotamani wengine wanisaidie, kwa nini nisiwafanyie watu wengine kwanza? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba mimi safari ya YouTube nimefanya makosa makubwa mno ambayo najuta kuyafahamu.
Okay.
Nilifungua YouTube mwaka 2010, lakini kala post one video kwa mwaka au video mbili kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka. Kwa muda miaka 8 nilikuwa na video zilizidi 25. You see the mistake nilioifanya. Na kuja kuzinduka kwamba YouTube ni nini, YouTube ni kitu gani, ni mwaka 2019.
Yeah.
Kwa hiyo serious nikasema kwamba nataka nifanye YouTube as a serious ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa sababu nimefanya makosa ndio nikaanza ile nguvu. Mwaka wa kwanza nikadondosha videos 860.
Wow.
Then nikafuata 750. Then blah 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 zinginezo. Kwa mfano mwezi Mei, kati ya Mei 5 na Mei 6, siku matokeo yanatoka Green Card Lottery, nilidondosha video 60.
Wow.
Kwa for me nimefika katika level kwamba I can do those kind of things, kwamba how do I separate myself, lakini how do I become a role model to other people? Unaona? Kwa sababu katika mazingira ya mle pale kuna watu nafahamu, kuna YouTubers wengine wana followers 20,000, subscribers 20,000. Huwezi kwenda kwenye YouTube yake mpaka umlipe $100, $200.
Yeah.
Lakini wewe mtu mwenyewe anakuja kwangu kuomba interview namfanyia bure. Kwa nini unakuchaji watu wengine dola 100, 200 wakati ukija kwangu unataka nikufanyie bure? Unaona? Kwa kuna vitu vinginevyo kwamba tuwafanyie watu ule wema ambao sisi tunataka tufanyie na watu wengine. Hiyo ni one of the principle ya kitu kingine kile pale. Haya, kitu kingine unakuja kuangalia. In the end, lengo langu sio awepo EBM moja. Assume leo hii nimekufa. How many EBMs wapo kule? Hawapo wengi.
Yeah.
Lakini tukiwa Witness anafanya vizuri, wewe unafanya vizuri. Kuna mwingine ameshinda green card leo. Jana kuna mtu mmoja ametumia message, amekuja Marekani na green card, obviously nikutana naye Rwanda. Nikamsaidia baadhi ya vitu fulani fulani. Ameingia Marekani na wiki 2. Ananiambia bwana nakushukuru, ametumia message kunishukuru vile vile vile. Lakini mmoja hapo bwana, nimefungua YouTube channel, nimeshapost video 10, naomba nikufanyie interview. Hana hata subscribers hata 100. Lakini tumeshapanga tarehe interview. Unaona? Kwa lengo kubwa ni kwamba is not about EBM, is about how many Africans wakija katika hizi nchi wataweza kufanikiwa. Kwa sababu ukija huko Afrika, ukaja katika hizi nchi za ughaibuni ukaharibikiwa, you are all coming from shit countries. Wote ni wapuuzi wale wale. Ila ukifanikiwa, unaona immigrants wa Afrika kama vile tunavyosifia immigrants wa India wanavyofanya, wanavyosifia Nigeria, bwana wakija na ushirikiano. Je, Watanzania tuko wapi? Je, Wakenya tuko wapi? Je, Waganda tuko wapi? Je, Waafrika wazima tuko wapi? Unaona? Kwa hiyo tunataka watu wengi tufike huku tuweze kufanikiwa. Kwa mimi wewe ukija kwenye YouTube ukafanya the same video nilifanya mimi, I'm not going to be threatened. Na nawashauri watu, unaweza kama kuanzisha YouTube channel yako ukaanza bwana video nafanya EBM, wewe kafanya vile vile lakini iongewe, si download video yangu na kuipost. Copy na kupaste nilichokizungumza, kakiongewe mwenyewe. Ni maneno yako, ni video yako. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ile kutaka kuona wenzako wanafanikiwa. Na ili uweze kufanikiwa, navyosema kufanikiwa hata maisha baadaye peponi, kama pepo ipo ambayo tunaiamini ipo, ni kwamba ondoa kamati ya roho mbaya. Unaweza kujisema mimi natenda mambo mazuri, sijaiba, sijafanya nini, lakini leo hii unaona kwamba umemsaidia mtu kufanya interview kapata views, mfano kama anafanya nani, anafanya video moja ana views 100,000 ndani ya mwezi. Kuna video zinafanya na mwezi mzima na views 5,000 au views 1,000. Siwezi kuwa na nani na kuwa na beef na Witness. Ninachokifanya nampigia simu na kumencourage, bwana ongeza kitu hiki hapa, ongeza kitu hiki hapa. Kwa unavyoondoa hii kamati ya roho mbaya, unajikuta kwa muda mwingi unakuwa na furaha. Kwa in a therapy way, create mazingira kwamba acha hizi unnecessary beef ambazo hazina maana, hazina maana tena. Ndio maana nimeshafika katika level hata ukituma comment ya kutukana, I'm not, even sometimes naweza say, very, very few times nikakujibu katika positive way, but I'm not wasting my time hivyo kujibu. Baada ya kuanza kubishana kwenye social media, na I'm going to create a video kukupa elimu ya kile kilichokifanya. Kama la ubishani wa hakimu sijui na unatoa elimu hivyo, mtu ananibishia, okay, tunabishana, napoteza muda wangu. Nika create video ya Kiswahili, nika create video ya Kiingereza. Ya Kiingereza ina views zaidi ya 300,000 kwa mpaka sasa hivi. Ya Kiswahili ina views zaidi ya 300,000. Mtabishana nyinyi wenyewe. Sijaenda kusoma hata comment hata hii.
Moja.
I'm not having that ule muda mimi. Nyie bishaneni huko. Muda mimi sina. Mimi niko safari nyingine. Kwa I have to separate myself. Kuna vitu vinginevyo ambavyo ni toxic, lakini kubwa zaidi be happy mtu mwenzako anafanikiwa. So happiness ya fake, genuine happiness. Wewe unaweza kujiona katika YouTube umeweza una views, una subscribe 1000, unaenda 1500, 2000, unaenda kwenda huko. Unaweza kujiona ni mdogo. Kumbuka kuna mtu anaanza leo hii ana 1 subscriber. Wewe kwake ni mtu mkubwa sana, wewe ni zaidi ya EBM kwake. Kwa yule mtu akuandikia message, unanishauri vipi? Mwambie bwana, yes, utakapoanza YouTube mimi nilikutana changamoto 1 2 3. Yule mtu atakuja kusahau. Ile ukiwa kama tema roho mbaya, yule mtu atakuja kufanikiwa zaidi yako, alafu hata utakuheshimu. Ila leo hii wewe umefungua YouTube channel yako, ukija kwa YouTube kubwa, tutaende kwa marafiki. Nitakuja, nikija kwako nitakutembelea, ukija kuona familia yako kunitembelea huko. So it's another way. Kwa collaboration should not just be collaboration kwamba we are making a video. It's about friendship. You are collaborating to the next. I feel like I'm talking about too much friends. Lakini kuna ile professional friend relationship inabidi iwepo katika mazingira kwamba kwa mfano wewe hapa leo bwana umeona bwana hii kuna kitu bwana umekosea kitu fulani, rekebisha. Wewe sasa bwana EBM, kwa nini katika title umeandika namna ile pale umeona kuna umekosea spelling? Watu wananifuata bwana, hiyo spelling umekosea. Naenda kubadilisha haraka. Lakini kama ningefanya mjuaji, wanaona ngoja jamaa aharibikiwe. Because the more the goodness you put out there, it has a way to come to you au kwa familia. Kuna watu mimi nakwambia, yaani kama obviously nimeshakutana mara nyingi sana, lakini kuna moja sitakuja kusahau maishani kwangu. Nimekaa pale Mlimani City pale kuna coffee na kunywa, na mimi nakunywa chai, lakini kulikuwa ni coffee shop. Mzee mmoja akapita pale, yeye, mke wake na watoto watatu. Akasema EBM ndio ananipa ngoja kuniona, lakini ameshaona video zangu karibia zote.
Kaishaona video zaidi ya 2000.
Wow.
Anakwambia bwana, sijajua kama unajua nyumbani kwangu unaona picha, tunaweka picha rahisi nyumbani, ofisini unaweka picha rahisi. Nyumbani kwangu kuna picha ya EBM tuliprint tumeweka pale. Mimi ni mchungaji. Miongoni mwa sala tunazosali kila siku tunakuombea baraka wewe.
Amen. Amen.
Sasa wewe unataka nini hapa duniani tena? Mtu ameprint picha. Mimi sija print picha, picha yangu mwenyewe sina hapa, sina hapa. Ndio nimechoresha picha tena ni print hapa ya baba na mama, ile nimechoresha. Lakini sija kuprint picha nyumbani kwangu, mimi sina picha nimeprint yote ya babangu na mama yangu. Lakini kuna mtu ambaye ameprint picha, ninakuombea baraka. Kwa kuna baraka, lakini ukifanya kama roho mbaya, kuna watu wanakuombea usifanikiwe, ndio unazidi kuombea mabaya. Lakini watu wanakuombea wema ule pale. Hata mtu anataka kupiga ndumba inagongana na sala za Mungu. Baba, unajua kuna watu wangapi wewe una inspire in a positive way.
Exactly. Yeah.
Ile kikubwa tu ni kwamba ni ile kwamba kuwa na ile genuine ile pale. Akiwa ni mtu mdogo, akiwa ni mtu mkubwa, continue to have that kind of consistency katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo mimi yes, nilikuwa sina muda, nikwambia sina muda. Ila siwezi kuambia bwana siwezi kufanya interview. Yes, tumegundua hapa tunaenda kufanya hizi interview ni muda mrefu, karibia mwezi. Tutafanya siku fulani labda nimeambia najisikia naumwa au inakuwa. Ila sio kwamba nataka kufanya interview na mtu, ni kwamba sometimes masuala ya muda, kuna masuala labda obviously unajua maisha ughaibuni na hivi na hivi, lakini behind the scene tunarekebishana hapa na pale nini, mpaka leo siku imefika tumeweza kufanya hii video katika mazingira haya.
Yeah.
Kwa in general ni kwamba na sio kwenye content creation, hata kwenye masuala madogo ya biashara, mtu anakuja kuomba ushauri, usimpe tango poli, ndio bora usimpe ushauri kabisa kuliko kwamba mtu tango poli aende kuharibikiwa. Unaona?
Yeah. Yeah.
Hata kama usimwombe zile siri zote exactly, lakini mpe zile blueprint. Unaona, in genuine way. Unaona? Hakuna raha kubwa duniani kama mtu ambaye una mentor anakuja kufanikiwa.
Yeah.
Na hata anakuja kufanikiwa zaidi yako wewe.
Exactly.
That is the beauty of it, kwamba umefanya kazi nzuri.
Exactly.
Yaani watu waamini kwamba mfano mimi mtu anashinda green card lottery afurahii kama mimi ninavyofurahia mtu anashinda green card lottery.
Yeah.
Kwa sababu najua amefanya kitu gani, najua anakuja kufanikiwa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ndio maana kama Yesu anaweza kufanya live ya masaa 18 kwa sababu najua furaha, unajua pale energy inaipata kutokana na unaona kwamba mtu akija hapa what is the benefit anakuja kuipata katika mazingira hayo hapo.
Yeah. Asante sana EBM. Sasa mi tu nikuombe kama kuna lolote ambalo ungependa kulizungumzia kuhusiana na haya masuala ya mahusiano, basi ningependa kusikia endapo kama sikukuuliza na ungetamani kuliongelea hilo jambo.
Mimi sio kwamba nani, nataka nikuulize wewe kama wewe, kitu gani kimekupelekea kuwa official dating assistance expert?
Aha, okay, sawa.
Yani wewe na umefanya hii kwa muda gani, yani in general tu kwa ujumla wake?
Aha, in general nimeifanya muda mrefu sana. Naweza kusema miaka labda 3 tayari imeshatimiza.
Yeah.
Ila sikuwa naifanya in a professional way, nilikuwa naifanya tu kimtaani mtaani, ile mtu anakuja naongea naye namuelekeza, ananiletea rafiki yake naongea naye namuelekeza, ananiletea mdogo wake naongea naye namuelekeza, na Mungu alisaidia kwamba watu wengi ambao nilikuwa nimezungumza nao walifanikiwa. Mimi nilikuwa nimeanza kutumia mtandao muda mrefu sana, lakini pia mtandao wa kimahusiano niliujua kupitia rafiki, lakini baadaye mimi ndo nikaja kuwa expert wa ule mtandao kuliko yeye aliyenielekeza. Ehe, na niliufahamu vizuri pia kama hivyo unavyosema kwamba unakuta unafanya makosa mengi kule mtandaoni, kwa nikajikuta nimeufahamu vizuri, nikakaa chini, nikajitafakari na nikaujua vizuri, na ndipo hapo sasa baada ya mimi kuja kuolewa na watu wengi sasa wakaanza kuwa wananiuliza, umekutana wapi na mume wako? Umekutana wapi na mume wako? Kwa hiyo nilikuwa nakuwa muwazi, nasema bwana mimi nimekutana naye mtandaoni. Mtandaoni, mtandaoni inakuwaje? Kwa hiyo nawaelekeza, nawaelekeza, then ndo nikaamua sasa kuifanya iwe ni platform ambayo iko professional, nitengeneze website, niamue sasa yani niifanye serious. Ndo hapo ilipokuja Official Dating Assistance.
Yeah, kwa sababu huwa kuna msemo mmoja tunasema kwamba ni msemo wa Kiswahili kule ndani ya dini kwamba hata panya wa hekalu anakula Biblia. Kwa sababu kwamba maana yake ni kwamba yes, umefanya kwa free kwa muda mrefu, lakini kwamba kuna nani hapo kitu cha kalio na uhakika ni zaidi ya dola 250, kwa sababu kitu chanacho sio kizuri kama cha kwako, ni zaidi ya dola 150, cha kwako mpaka ni zaidi ya hiki hapa. Kwa hiyo mtu unapiga kiti, mtu achukulie kwamba ni aje kama unatumia simu ni kamera, lazima ununue simu ya kueleweka, lazima uwe na makeup maalum kwa wanawake.
Yeah.
Mimi sihitaji makeup, mimi napaka tu lotion hii hapa kwenye uso wangu, nimemaliza tu, nagonga video. Lakini lazima uandae, kuna vitu vingi sana behind the scene katika mazingira hayo hapo. Kwa mfano mimi kamera naitumia hapa ni kamera ya dola 4,000 kabla ya lens sijanunua, unaona.
Wow.
Lakini kwamba inabidi ifike katika level kwamba obvious hizo cost inabidi watu wachangie katika mazingira hayo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni aje watu kwamba mtu kama bwana ukitaka consultants kwamba ni bwana dating hapo, usikurupuke ukajipeleka kichwa kichwa.
Tumia mtaalamu.
Mhm.
Hivyo ni vitu ambavyo tunabidi watu tujifunze kwamba kama mtu amefanya hivyo vitu in a professional setting, mtumie ili uweze kuweza kufanikiwa katika safari yako kwa namna moja namna nyingine.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Asante sana.
Wasione kama nakufaidisha kwamba kuja kuomba ushauri kwako.
Okay, sawa. Asante sana. Mimi BM niseme asante sana, nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa moyo wako, ukarimu na kwa mawazo yako mengi ambayo unakuwa unatupatia kila siku. Nilikuwa ninajifunza kupitia wewe. Kwa hiyo na nashukuru sana kwa muda huu ambao umeweza kutupatia na haya ambayo umeweza kuongea, sio ananifunza mimi peke yangu, bali yatafunza jamii yote ambayo itaweza kusikiliza video hii. Kwa hiyo niseme asante sana.
Mimi nashukuru sana.
Mhm.
Yeah, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sawa.
Hapa ndo tumefika, tukitua hapa tunatoka kaburini, hatuondoki hapa.
Amen, amen. Amen.
Haya, asante sana.
Asante sana.